All right, ladies and gentlemen, welcome to this new episode of the Talk Show Live. My name is Simy Kenya. Of course, we have an amazing show lined up for you. As usual, you know, when we sit down to give you amazing stories and amazing conversations from our super guests like this now, we have our guest in studio, amazing guy, funny man, and one of the leading Kenyan content creators we have in the country right now, commanding a very huge following on all social media platforms. And right now, we are here with him to talk about some stories, of course, his journey a little bit, and amazing stories concerning his art. And from wherever you are watching, share with your friends, share with everyone, because Teacher Kalausi is here in studio with us. Karibu sana, mwalimu.
Thank you so much, my brother.
How are you?
I'm good.
In Kare.
Auntie Obel.
How is everything?
Everything is flowing on very well. Yeah.
Yeah, kazi.
Kazi iko sawa, tunang'ang'ana nayo.
Yeah. Content, mambo inaendaje?
Content pia tunaendelea na ile ya kufunza as you are trying to think of another idea.
Yeah.
Unajua it's always advisable for a content creator not to keep their fans with one idea over and over again.
Yeah. Yeah.
You must again come up with a new idea and find out, are they going to like it?
Yeah.
If they don't, proceed with this one as you think of another one.
Yeah.
Yeah.
Wow. So maybe we know Kalausi is a brand.
Yeah.
For those who are watching, who maybe are coming into contact with Kalausi through this interview. Just a simple introduction.
All right. For those who doesn't know me, my real name is Elly Ochieng.
Yes.
I'm from Kisumu County, Muhoroni Sub-County, at a place called Kibigori Sub-Location. Raised by, I always love saying that, raised by grandma.
Yes. Grandmother.
And I want to give a big shout out to my grandmother, Pelesia Tieno Muga.
Yes. Uh-huh.
I thank you so much. Big salute, big shout out ukiwa pale nyumbani.
Uh-huh.
Feel so much loved.
Wow.
Huo ndo mwenye amefanya nikaona dunia.
Uh-huh.
Pia akafanya nikakuwa whom I am today.
Yeah.
Yeah.
Talking about being raised called grandma. Why, where has the journey begun for you to be raised by grandma? Mtu anaweza uliza mama alikuwa aje, dada alikuwa aje?
Good question.
Yes.
Back in 205, when my mom and her dad had differences,
Yes. Yeah.
they parted ways. They parted ways, and 2 years after them parting ways, mom passed.
That's 207.
Yeah, mom passed.
Oh, sorry.
So after mom died, tukabaki kwa mkono ya shosh.
Yeah.
Yeah.
So from 2007 up to now.
Up to now. Tulikuwa kwa mkono ya shosh. Yeah.
Pole sana. But Shosh is still there.
Shosh is still there.
Uh-huh. And we wish her all the best.
That's why I always
At least apate kukula fruits.
over labor.
Yes.
Yes.
Uh-huh. Wow. Talking about you being raised by grandma as well, does it mean you are just one child ama kuna some siblings mahali?
No, I have a sister. Ndio amemaliza form 4.
Oh, bado
I have a sister. Tuliachwa wawili. But sahi sasa si wote tumekuwa wakubwa.
and you're the firstborn. Yeah.
Kila mtu sasa ameanza kutafuta njia ya kupenetrate kwa hii maisha, akitafuta unga.
Yeah. Yeah. Wow. And now, from Kisumu, how did Kalausi come out to become the big brand that we see today?
I left Kisumu in the year 2017 when I was done with Form 4. And this is always a sad story. I remember I called my, can I say, sister to my grandma. Huyo show sasa dadake.
Yes.
Ako hapa Nairobi, anafanya biashara pale ya viatu, anauza viatu pale Gikomba. I remember I called her nikamwambia nakuja Nairobi.
Yeah.
And I was expecting a welcoming answer.
Yeah.
But all she asked me was, unajua mahali sister mamako ako?
Mm-hmm. Uh-huh.
Yes. Mamangu walizaliwa wasichana wangapi? Wanne. So my mom is the first born. Kuna mwingine ako Holo.
Yeah.
And then we have Monica. Alafu sasa kuna Angeli. Angeli is in Kisumu, Monica is here in Nairobi. So Monica is the third born.
Yeah.
I called huyo sister wa nyanyangu, but she told me, so unajua kwa Monica, go to her place.
Mm-hmm.
Monica by then was staying at Kayole.
Yeah.
Ya hapo Sowe.
Mm-hmm.
So nikamwambia Monica that nimeongea na Grace, but ameniambiaje? Nikuja kwako, akanipiga pass kwako.
Akakupiga pass.
But venye Monica aliitika, nilijua Monica yuko stable because alikubali ile shingo pande that wa ni sawa, kuja tu.
Yeah. Yeah.
When I reached there, indeed nilimpata where I found her and the answer she gave me was matching.
Yeah. Yeah.
Alinikaribisha, nimekaa hapo na yeye, nikakaa hapo na yeye over 8 months. Then after 8 months nikatoka.
Yeah.
Yote nilikuwa na yeye, nilikuwa navuta mkokoteni Gikomba.
Nilifikanga Nairobi like today, then the following day nikaenda wapi? Gikomba.
Gikomba.
The funny thing, ile shop nilikaribishwa Gikomba kama mbeba mzigo.
Gikomba.
The next shop ni ya huyo sister ya Shosh.
Oh.
Ni ya huyo sister ya Shosh.
Aha.
But sasa hizi ma differences, machuki kwa biashara nini nini, Sister Shosh wanted me to hate this lady just because yeye hawaelewa, haelewani.
Yeah.
So hata sikuniandika, kuniweka tu hapo like Kalausi nani Eli, you be here, customer atanunua bale utampelekea.
Huyu mwenye amekuandika sasa. Aha.
Sasa mimi nilikuwa nalipwa na macustomer, not the yes.
So it's not guaranteed eti utatoka na a certain amount of money at the end of the day.
Kitu hiyo yenye umefanyia ndio utatoka nayo. Yeah.
Yeah.
So I was working here, navuta mkokoteni hapa, na imagine sister ya Shosh yuko hapo.
Ako the next, she's the next business next.
Business partner here. Ako hapo next and she could see anything, everything. Yeah. So nikaa na sister mamangu hizo 8 months, then after 8 months nikamwambiaje, nimeshukuru sana kwa venye umenikaribisha and now I'm requesting mimi pia nitoke niende nje ning'ang'ane kama wenzangu.
Yeah. Yeah. Kama wenza.
Ikinilemea naomba unikaribishe nikirudi. Ikishindikana nyumbani hata ushaga tu kufukuzwa. Akaniambia ni sawa. As long as umepata nyumba, umepata mattress.
Yeah.
I started with second hand things. Mattress second hand, kitanda second hand, kila kitu second hand.
Yeah.
Yeah. Akaniambia kama umepata all those things, then it's okay. I give you my blessings.
Yeah.
Nenda.
How stable were you to move out?
Bana siko na kitu.
Eh.
Siko na kitu.
So on a good day huko Gikomba ungetengeneza pesa ngapi? On a good day.
On a
What is the highest money uliwahi tengeneza in a siku?
good day ningetengeneza 3,000.
Aha, haikuwa mbaya vile.
3,000 hiyo ujue mzigo zile bales zinakujanga na container.
Aha. Aha.
Sasa kuna hizi small bales.
Aha.
Unaona?
Aha. The small ones.
Hizo ndogo ndogo, hizo za manguo. And then sasa kuna zingine kubwa inaitwa dusla. Yaani we have 50 kg and sasa 100 kg.
Aha.
Sasa dusla ndio 100 kg man. Ndio utoke na 300 3000 ulibeba dusla.
Yes. Aha. Dusla kama ngapi hivi?
Unajua container? Unajua sasa container ikikuja watu huiogopa because hiyo 100 kg ni nzito.
Yeah. Aha. Ni nzito, it's very heavy.
Na kama we ni mgeni your first time uibebe na unapanda nayo third floor.
Yeah. Oh, ukishafika na mkokoteni.
Sina mkokoteni.
Aha.
Hapa mzigo imefika na container.
Yes.
We are now offloading iende kwa store. You now get the point.
Aha. Yes.
Ku offload ni sisi ndio tuna offload. You carry it on your back.
Aha.
Mzigo ya 100 kg ndio ubebe upande nayo stairs.
Aha.
Simi ukitoka pale we si binadamu.
Yeah.
Unatoka kwanza one unataka maziwa.
Yeah.
Second, dip it. Ndio ufanye nini? Unyoroshe nayo mwili, ukande nayo mwili.
Yeah. Yeah.
Ukilegea, I'm telling you the following day you'll be sick if it is your first time. So venye hiyo mzigo ilikuwa nafika hiyo ya 100 kg, watu walikuwa wanaitoroka. Jua venye ni nzito.
Ni mzito.
Lakini mimi nilikuwa naiona nasema Mungu, najua hii ni pesa, hata kama itaniumiza, shosha kwa nyumbani ananitegemea.
Yeah.
Juu dadake hapa sasa anasemanga aje, mimi sina pesa, itisha mjukuu wako. Unapata?
Yeah.
So nasema tu Mungu, naenda kufanya hii kazi. Whatever will come out, let it come out after nishamaliza hii job.
Yeah. Yeah.
Simi I could go there, nipige hiyo kazi, nibebane na hizo mzigo, nimalize.
Yeah.
Still, even after passing through all this pain, shosho wangu apigie dada yake amuitisha hata ka 500, angepigwa pass kwangu.
Yeah. Yeah.
Hata mjukuu wako ndio anafanya kazi, ndio anabebana na madusi hapa, wacha amaliza akutumie.
Akutumie. Aha.
You get.
Yeah.
And this sister wa shosho anajua tu vizuri ndio nimeanza maisha. Mi pia bado ni ndio, yani is like ndio nakuwa.
Yes. You're just, yeah, growing.
I'm now developing. Yes, growing.
Yeah.
But she could do all this. Maana ndio upate 3,000 umebebana na hizo mzigo. Lakini hizi ndogo zikikuja haungepata.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hizi nyepesi watu wanakimbia na haraka. So you could just wait container ikuwe offloaded iishe.
Upate hiyo dusla.
Aya, sasa customer pige order. Naomba uniwekee bale fulani fulani 15. Aya. Nikupee nani akubebe? Customers wenyewe they also add their specific carriers. So anasema pea Eli, anajua gari yenye anapeleka.
Aha. Yeah, like, yeah.
Unaambiwa Eli, customer wako amelipa mzigo 15. Unajua mzigo 15 ni 100 ukitoa Gikomba to Green nini to bust.
The bust.
Yeah. Hapo Country Bus ni 100.
Yeah. Aha. Ni 1500.
15 hiyo ni 15.
Yes.
Hiyo unajua ulishapiga pia dusla pale, alafu na 500 zingine zenye usanya sanya nje.
Aha. Yeah.
So unatoka pale na 3,000.
Na unaingia job saa ngapi?
Unaingia job 6. Meaning natoka Kayole 5.
Unatoka. Aha. Na unatoka saa ngapi job?
Job pia, job sometimes tungetoka late. Kwanza time yenye container na come, tungeingoja. Container inaweza ingia saa hii muoffload mpaka saa 2.
Aha.
Time ya kutoka job na hata haikuwa ati nini.
Yeah.
Time ya kutoka job you could leave from work late.
Anytime. Kuingia ndio 6 lazima ukuwe uko area.
Kuingia ndio ni 6 kwa sababu gani?
Yeah.
Most of the shops zinafunguliwa 6. So the reason why nilikuwa nakimbia 6 nipate wale makastoma wa viatu.
Yeah. Uh-huh.
Wa viatu urauka kushinda wa manguo.
Uh-huh.
Wa viatu urauka. So ningekimbia by 6 nishawapata na wabebea.
Yeah.
So meaning in hiyo job yangu ya Gikomba nilikuwanga na schedule. Najua from 6 to hii masaa nakula ya watu wa viatu.
Yeah. Uh-huh.
Sasa watu wa manguo watakuja from saa 1 to around saa 5.
Uh-huh.
Then from there in the middle tunaweza pata container ama sasa tukae tukingoja watu wa mkokoteni ile ya kupelekwa stage sasa.
Tena. Yeah.
So hivyo ndio ilikuwanga.
It must have been very tough.
Uzuri tu, yani bora tu unajua tu asubuhi umekula ya viatu.
Yeah. Uh-huh.
Kwa sababu unaweza ignore ya viatu na ukose kabisa.
Yeah.
So eri hata nikule ya viatu 500 na nikose hizi zingine, at least nimerudi kwa nyumba na kitu.
Wanguo wapotee. Yeah.
Yeah.
What was the least money uliwahi pata in a day?
100.
What happened on this day?
Hii enzi ya corona.
Uh-huh.
Man, nilienda nikabeba tu nguo moja nikaipeleka tu stage. That was the end of it.
So you did this from 2017 to 2020 to 2021.
Up to 2021. Yeah, ndio nikaanza comedy.
Uh-huh. And how did you, hebu turudi pale, usha move out of your auntie's place.
My place.
Uh-huh.
Niko bado nang'ang'ana pale Kayole, nabeba mzigo kama kawa, Gikomba tunaenda.
Uh-huh. Yes.
The challenge that I experienced the most was when my great grandmothers died.
Uh-huh.
Unaona after mom kukufa, just like I said earlier, I was raised by grandma.
Yes. Yeah. Right, grandma.
Grandma maisha ilikuwa ngumu kwake tukiwa kona mbaya.
Yeah.
She brought us to Muhoroni sub county. That's why nasemanga I come from Muhoroni.
Yeah.
Ni grandma alinipeleka huko. Sasa huko ndio sasa grandma alizaliwa.
Uh-huh.
So grandma passed on 2020 June 12th.
Yeah.
Na nilipata kama sina domani. I sold everything.
Yeah.
Niliuza TV yangu yenye nilinunua 6,000 Vitron, nikauza ufa yangu yenye nilibuy 3,000, nikauza meza yangu ya kioo. Yani ndio ulikuwa unang'ang'ana, ndio umeanza kupata vitu, you're now starting to live like others.
Yeah.
And then kitu inakuhit tena, you lose them all. So I lost everything kwenda hiyo mata. And you can remember
So huyu grandma mwenye alipass ni mama ya grandma sasa. Uh-huh.
that 2020 ndio corona ilikuwa inatukula.
Yeah.
So going outside Nairobi to Kisumu per person was 3,000. Tena kurudi 3,000, that is 6.
Another 3,000. Yeah.
Kufika huko pia unajua mbona machief nini, wametoka Nairobi, Nairobi was locked, chief hebu wakague.
Yeah. Mm-hmm.
Yani we were almost rejected kwa boma yetu.
Yeah.
In our own county, your own home, you could be rejected juu ya hiyo mambo na corona.
Yeah. Yeah.
But though uzuri tuling'ang'ana nayo, even if I lost everything, tuling'ang'ana nayo ikaisha.
Yeah.
I came back to Nairobi.
Started afresh.
Corona tukaanza fresh. Ilifika time mpaka hii nyumba nililemewa kuilipa na it was just 3,000. Rent ilipile up to 9,000.
Mm-hmm. That is 3 months.
That is 3 months. Uzuri tulikuwanga na chama.
Yeah.
So when I got my share ilikuwa 10,000. I was like, nilipe hii 9,000 ama nifanyaje? So I have this 10,000. Eh? It is my turn. I want to receive this 10,000.
Yeah.
So I asked myself like, nilipe hii deni ama nifanyaje? Unajua 3 months ishaisha.
Uh-huh. You're getting to the fourth month.
We are in the fourth month.
Yes.
Tunakaribia date ya kulipa ya fourth month.
Uh-huh. Uh-huh.
So I'm like, hey bana, naweza lipa hii 9,000 na tena nibaki na de.
Dadeni.
Let me figure out what to do.
Uh-huh.
Bana, nitafuta nyumba halisi. Nikapata tena nyumba ingine halisi ya 3K.
Uh-huh.
Nikalipa, nikaambia huyu jamaa, tafadhali niko tu na ya rent, niruhusu deposit alipa baadaye.
Uh-huh. Baadaye. Uh-huh.
Mimi nafanya kazi kwamba na si ati niko stable, navuta tu mkokoteni, mimi ni hustler, nikubali.
Yeah. Mm-hmm.
Caretaker aliniambia sawa, leta.
Uh-huh.
Kanipea nyumba. Man, nilihama saa 6 usiku. Nilihama saa 6 usiku. Nilinunua gunia ngapi? Nilinunua gunia mbili.
Uh-huh.
Gunia moja nilisunda mattress. Hizi gunia kubwa kubwa.
Lodi.
Wenye wako Gikomba wanazijua.
Uh-huh.
Bado niko Gikomba. So nilikuja na hizo gunia huko.
Uh-huh.
Man, nikakunja mattress na blanketi ndani.
Mm-hmm.
Nikaingia gunia ya kwanza.
Mm-hmm.
Hii gunia ya pili ndio sasa nilisunda manguo zangu, beseni, stove, viatu, everything.
Mm-hmm. Mm-hmm. Viatu. Mm-hmm.
Sasa nikabaki tu na mattress.
Yeah.
Sasa nini, I mean, kitanda.
Mhm.
Kitanda was the burden.
Yeah.
Nikapigia maboys wa International line, nikamwambia tufanye aje?
Ehe. Mm.
Nataka mnisaidie kuhama.
Mhm.
Na njara ya kuhama hapa ni hivi. Kwa hii plot yetu by saa 6 watu wanakuwa wamelala wote.
Mhm. Yeah. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Nataka niweke bed kwa nyumba yako na utaikujia saa 6. And the guy accepted.
Mhm. Yeah.
Saa 6 ilipofika, mimi ndio nikaenda nikawabishia.
Mhm.
Masaa ndio imefika, twende tutoe bed.
Mm. Mhm.
Walipata kaa nishatoanisha bed. Na unajua hiyo inapata kama nishaambia landlord aje kujia pesa the following day.
Ehe. One small mistake eti upatikane hapa kesho ni kulipa.
Ni kulipa.
Ehe.
Anajua tu vizuri anakujia 9000 ya previous months.
Yeah.
Hawa jamaa pia wakakuwa quick, wakakuja wakanisaidia kutoa kitanda.
Yeah.
Wakapeleka huku. Mimi na hii mattress yangu nilizibeba tu hivi.
Mhm. Na ehe.
Juu mimi ni mtu wa Gikomba, so nimezoea mzigo.
Yeah.
Kwa bega mpaka Halisi.
Yeah. Eh.
Hata siku mind ni saa ngapi.
Ehe. Halisi sasa ni wapi?
Halisi unaona ukitoka Sowe unaenda side za Maria.
Ehe. Ehe.
Hapo kuna stage.
So definitely mlitembea. Ehe.
Hapo kuna stage inaitwa Rasta, kama unajua stage Rasta.
Ehe.
Sasa hapo ndio kuna shule hapo ingine inaitwa Halisi Academy.
Yeah.
Hapo nilikuwa nimepata nyumba.
Mhm.
Tulitembea hiyo masaa hata tu kumind eti tunapatana na majambazi nini.
Mhm. Yeah.
Tulisema bwana, no risk no gain, tuende.
Yeah. Ehe.
Tukaenda tukaingia kwa nyumba, life tena kaza tu huko tukapush nayo.
Ehe. Yeah. So this is 2020.
Man, it wasn't easy. Nimefika huku this is 2020, this is 2020.
Yeah.
Kama inakaribia kuisha.
Mhm. Now this.
Because December ilipata kwa hiyo nyumba mpya.
Ehe.
Nikang'ang'ana nayo. I picked up myself from there. Mpo Halisi.
Yeah.
Tumeingia 2021. Sasa mind ya comedy imeanza kuingia.
Yeah. Mhm.
When a lady called Deborah.
Yes.
Deborah Syokau, I still big you up. Thank you so much. Deborah Syokau was so much into social media.
Yeah.
Kidogo ako Facebook, kidogo ako Instagram.
Mhm.
So there's a day she came up with this idea, akaniambia, Kalausi, nani, Eli, I want to show you this app.
Mhm. Eli. Mhm.
Kanionyesha app inaitwa TikTok. I'm like, hapa TikTok watu unafanya nini?
Yeah. Mhm.
Ati hujui hii app?
Mhm.
Kumbe ndio ile app Azziad alitrend nayo. So I'm like, hii ndio ile app Azziad alitrend nayo.
Uh-huh.
Ati alitrend aje?
Mhm. Yeah.
Kuna ngoma ile ya Okonkwo alifanya na ikatrend kwa hii app mpaka mfanya kuwe celeb.
Uh-huh. Yeah. That's a lot.
So nikamuuliza, sasa mimi nikiingia nitafanyaje? Nitaimba kama wao?
Mhm.
Na akaniambiaje? Hizi mambo unasemanga hapo unatuchekeshanga nayo.
Mhm.
Imagine what if sasa Tom akurecord na uwekange pale ndani.
Yeah.
Solo akurecord na uweke pale. Sasa nikamwambia procedure of being in that platform ni gani?
Mhm.
Ati ni kama tu Facebook, you create account.
Yeah.
Download nikuonyeshe.
Yeah.
Nikamuuliza sasa na download na simu gani?
Mm.
Sina simu.
Kabambe was the day.
Kabobi was the day.
Eh.
Akaniambiaje? Tuanzeni chama.
Uh-huh.
Hiyo ni chama ingine tena.
Uh-huh.
Let's hata chama na tukupe number 1.
Yeah. Mhm.
Wakanipea number 1.
Mhm.
Nikapata 10,000.
Uh-huh.
Tukachukua simu kutoka Jumia. Na nipata simu kutoka Jumia ikakuja ni hiyo Tecno Spark 2020 Go.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Nikapewa hiyo simu, nikaifungua hapo, tukadownload TikTok. Sasa akaniambia niende aje ati create account, nika create password, nika create everything.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Nikamuuliza what next? Sasa Tom, hebu mshikie. Sasa sema ile mambo yako unasemanga unatuchekeshanga nayo.
Uh-huh.
Nikarekodiwa ya kwanza, nikaeka. Tukapata 2 views.
Mhm.
Nikacheka nikasema, oh, so watu wawili wameiona. Akaniambia this thing is like Facebook.
Eh.
Unaona venye leo unaweza post upate 1 like, kesho upate 2 likes, the following day upate 3, meaning watu wameanza kukujua.
Yeah. Eh. Uh-huh. Eh. Kujua. Ehe.
Do it again, usikufe moyo.
Yeah. Eh.
Because mimi nilikuwa na expect itaenda venye Azziad yake ilienda tu boom.
Mm. Watu kama 10,000 hivi.
Immediately. Nikapiga ya tena ya pili 10 views.
Eh. Eh. Uh-huh. Ah, wanaongezeka.
Nikasema, na mbona wamekuja leo quick?
Eh.
Jana ilikuwa 2, leo ni 10, meaning wanaongezeka.
Eh. Yeah. Uh-huh.
Nikamuuliza what is the next trick? Kaniambia tafuta mwenye ako na high number of followers ambayo ni Flacoraz.
Mhm. Mhm.
And follow watu wenye wanamfollow, those people will follow you back.
Uh-huh.
Juu utapata wale ni watu primitive, they also want followers.
Uh-huh.
So wanafanyanga hii kitu inaitwa follow for follow.
Yes.
Nikaenda nakwambia the whole night ningekaa tu follow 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 mpaka TikTok inaniambia nimefikisha limit ya kufollow, nitulie.
Eh. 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 Relax.
Nikangoja ni relax. So na follow hivyo napata no one is following back bado. Unaweza pata like umefollow watu 1,000 wenye wamefollow back ni 8 people only.
Eh. Mm. Tena unaanza kuunfollow watu.
Nasema nauliza Deborah nifanyaje? Ati usiwatoe.
Mm. Yes.
Maybe wengine hawajaingia online. Wewe endelea tu kufollow.
So wenye unafollow ni wengi kushinda wenye.
Wewe follow.
Napiga mzigo hapa, nabeba mzigo hapa Gikomba, nafika shop saa 2, I mean saa 12.
Yeah. Usiku.
Then kufika saa 9 nishakuwa na schedule.
Yeah.
Saa 9 sasa ni ya kupiga ma videos.
Yeah.
Then tuna upload saa 10.
Uh-huh.
So ilikuwa ni mtindo.
Yeah.
Like a video, I'm like, eh.
So ulikuwa umeanza kufundisha ama you are still doing?
Ilikuwa tu stand up.
Uh-huh.
When I was starting, people were telling me, come up with another idea.
Yes. Uh-huh.
Hii sidhani. Kuja na kama ile ya kuact.
Uh-huh.
Hata presenter Ali once told me, come up with idea.
Yeah.
Yani fanya zile comedy za ma idea, relating things.
Maana. Yes.
Una relate and be unique, yeah, like you relate things.
And be unique.
I was like, ay, na hii kurelate things.
Yeah.
Eric Omondi has been relating things. Other people nikiwaona kina Momotis is relating things.
Akina Kena wana.
Akina Kena pia wana relate vitu.
Yeah.
Because Momotis is doing hiyo African mothers.
Yes.
Chenye anafanya is true what has been happening na hata bado inafanyika.
Yes, yes.
So I was like, sasa hawa watu wakishachukua zote, mimi nitaka kurelate na gani?
Yeah.
Nikasema hapana, hii yangu. Let me force these people to accept this one of mine.
Mm. Uh-huh.
Nikaanza na hiyo stand up, nikasema si Churchill anafanyanga stand up, lakini anaifanya kwa platform yake.
Yeah.
Inarekodiwa na iko huko kwa hizo ma TV.
Yeah.
No one is doing it on TikTok.
Mm-hmm.
Let me conquer TikTok with stand up. Nilianza na stand up.
Yeah.
Napiga stand up, nalazimisha watu kuangalia hii joke na ishare na make sure nimeshare everywhere.
Uh-huh.
Na kulazimisha mpaka kulike, man, like.
Eh.
I could even bring you my video.
Mm-hmm. Nakwambia umeona hii video?
Skiza.
Eh.
Iende, usipocheka, I explain it to you ndio ucheke.
Eh. Eh.
Na make sure nimekuelezea hiyo joke mpaka ucheke. Usipoipata vizuri, I repeat it.
Eh. Eh.
Usipocheka, sasa ni mimi sasa nakwambia what I was saying on the video. Man, I now perform it live.
You now perform it live.
Eh? Mpaka nakuja na kitabu sasa. Nakwambia unaona man, I take time kuandika hizi jokes. It wasn't an easy journey, by the way. I could even spend a night writing a joke.
Jokes. Eh.
Hmm?
Yes.
Writing jokes ninge spend nights. There's a lady called Mutindi.
Mm-hmm.
That lady knows.
Yeah.
Mutindi once spotted me nikiandika joke in the middle of a night.
Mm-hmm. Alikuwa girlfriend yako ama?
No.
Eh. Na alikuspot.
Hapo usiingilie. Zandani share. Mutindi knew. Hmm?
Eh.
Liz Mutindi, big up.
Yes.
Anajua hizo.
Big shout out to Mutindi.
Yeah.
Mutindi, the watch lady.
Yeah, the watch lady. Hata sahi that lady knows where I've come from.
Yeah. She knows the journey. Yeah.
Anajua. Huyu ndo ule msichana amenijua from Gikomba. Unajua ananijua kama ndiye amemaliza form 4. Huyu ndo msichana anajua venye nimetoka Gikomba, venye nilianza kukua supporter wa Prince Indah up to comedy mpaka sasa anazipigia simu anasema, "Aki Kalausi, I can imagine mali umetoka."
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Wenye wanakuangalia vibaya sasa hawajui tu, wacha tu waonge, don't respond.
Yeah. So una record, you upload, bado ni stand up, like you're just doing it the stand up way.
Man, bado ni stand up.
Eh.
There's a video I did ile ya we Kenyans, every toothpaste we call Colgate.
Mm-hmm. Colgate.
Hiyo video ilienda. Hiyo video ndio ilifanya nikapostiwa mpaka kwa Switch TV.
Uh-huh.
Na ndio ilinipea first interview na presenter. No, hata si first, it was second. No, it was first. Because when Ali came, director wake alimwambiaje, I saw this guy kwa Switch.
Yeah.
Yeah. So hiyo video nilifanya nikapata first interview kwa presenter Ali.
It was the breakthrough video on your TikTok.
It was the breakthrough video. Man, kufika kwa show, I mean kwa shop pale Gikomba, people are like,
Yes. Uli upload kitu kama saa ngapi?
niliupload hiyo video 5 na naiupload kama tuko in the middle of kuoffload mzigo.
Aha. Aha.
Unanipata?
Ukaupload ukaachana nayo.
Yani tunabeba lori ishakuja tunatoa toa mzigo naona tumebakisha 2 minutes 5 ifike.
Aha. Yes. Mhm.
Nikaji excuse tu kidogo ta ta ta, nikaweka hiyo video na maizo ma caption, nikaona imeupload, nikazima data, mimi nikatulia, nikaendelea na job.
Mhm. Yes. Mhm. Yeah. Ukarudi job. Mhm.
So unajua venye tulimaliza job, sikuangalia hata simu. Nikaangalia simu saa ngapi? Ile time nishafika kwa nyumba saa 5.
Mhm.
So I'm like, kocha niangalie hii video inaenda aje. Unajua halisi mahali nilipata nyumba ni ground floor. Na ground floor shida ni network.
Aha. Network.
So I must to go to fourth floor ama nitoke nje nikae. Nimeteseka. Unaona?
Eh.
So lazima nitoke nje nione video yangu.
Mhm. Saa 7, saa 5 usiku.
Saa 5 usiku.
Ehe.
Man, naingia napata video inaenda.
Mhm.
Video ishagonga 15K likes.
Aha.
I was like, yeah, hii ni mimi kweli?
Eh.
Huu ni mimi ana trend hivi?
Ehe.
Napata video inaenda, nikiscroll nasikia watu wanatumia sauti yangu. Sasa najiuliza watu wanatumianga aje sauti ya watu?
Yeah. Ehe.
Kumbe ile kuduet. So naona kitu like Duet.
Yes.
Duet. Nikitap napata video yangu ndio original.
Uh-huh.
So hapo ndo nikaline, okay, hii duet ndio kutumia sauti ya yeah.
Sauti ya mtu. Uh-huh.
Man, kufika kesho video iko 30K likes.
Yes. Uh-huh.
Unanipata?
Yeah.
Views nazo inaenda.
Mm-hmm.
Kila mtu kwa shop.
Yeah.
Nimekuona kwa status ya beshte yangu. Na huyo beshte wangu hayuko hapa Nairobi.
Eh.
Hata ako wapi? Samburu.
Mm-hmm.
Nimekuona kwa status ya brother yangu. Ako wapi?
Mm.
Mombasa. So I'm like, yani watu wameanza kuniwatch hivyo hivyo.
Mm-hmm. Yeah.
Mpaka nikaanza kujihisi nikasema bas, these people, hii chenye nafanya hii yenye wakutaka wataikubali.
Eh. Eh. Yes. Uh-huh.
But again nikakumbuka nikasema no, I come from a humble background.
Yeah.
Hii kitu kidogo isifanye nimee pembe.
Wacha ni chill.
Wacha tu video endelee kutrend, kazi ikuje.
Iendelee.
Man, unavuta mkokoteni Gikomba, unaelekea Country Bus and beautiful ladies glowing wenye wametoka tu all the way from Lavington, wapi wamekuja kuangalia manguo Gikomba.
Yeah. Mm-hmm. Ehe. Ehe. Yeah. Ehe.
Wa like, na sio jamaa ndiye anafanya ile every toothpaste you call Colgate.
Ile Colgate. Eh, usi yule jamaa wa Colgate.
Basi jamaa, huyu jamaa ana trend TikTok. So I'm like, guy.
Ehe.
Kuna mwenye mpaka alinisimamisha akapiga selfie na mimi nikiwa na trolley.
Mm-hmm.
Na akaniambia, bana, you're famous. I'm like, I'm famous and I'm poor, bado niko Gikomba. Hapo ndo nilijua bana.
Eh.
Bana, famous and having money in a pocket are two different things.
Eh. Fame and money are two different things.
You may be famous, but deep down, kwa ground, mambo tofauti bwana.
Yes. Ehe. Mm-hmm. Mambo ni
Ni content ina trend. Nobody haijaanza kuingia.
Yeah.
Man hapo, hey, nilikuwa natarajia that okay, when content was trending, I was feeling good.
How did you feel? Yeah.
But at the same time najiuliza, na kama ina trend, mbona sipati do? Hapo nikana TikTok hailipi, niende live, upewe manini, maroses, manini.
Yeah.
So nililearn through going live that naweza pata kitu kwa TikTok, that naweza withdraw using PayPal.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Haijakuwa njia rahisi bro.
And then now your next video, how did it perform after the Colgate?
So venye ili perform, the rest zilikuwa zina perform but not so well.
Uh-huh. Yeah.
So nikakuja tena na We Are Kenyans part 2.
Mm-hmm.
Nikakuja na ingine ile yenye ukilock mlango mpaka ufinye key lazima tena hiyo pia ilisonga.
Mm. Lazima u Mm-hmm. Yeah.
So ikakuwa ni sasa mtindo nikifanya video it can take time then ipande.
Mm-hmm. Ipande. Mm-hmm.
Aya, ingine ya difference between finish and complete pia ikaenda.
Uh-huh. Uh-huh.
So that video finish and complete nilibuyia second phone.
Mm-hmm.
Nilibaiwa na mzungu fulani whom hata I doesn't know.
Yeah.
I don't know her completely.
Uh-huh.
So hiyo that video did well. So from here nika like, nifanye aje? Should I come up with this idea again? Gani na gani na gani?
Yeah.
By the way, allow me to big up this guy called David Dow and Brian Mwaniki.
Uh-huh.
Hao watu wamekaa na mimi sana.
Yeah.
Apart from kukuwa na mtu mwenye alikuwa ananishikia video Gikomba, huku mtaa nilikuwa na wao.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
So ile time nimetoka Gikomba mapema na nimekosa mtu wa kunishikia video, because at times, to be honest, some of my friends at Gikomba could take it like hiyo ni kazi ya upuzi.
Yeah. Mm-hmm.
Niende nishikie ile kamera.
Kamera. Eh.
Hiyo ni kazi ya upuzi maana peleka mzigo wapi? So I could finish work early, then nikimbie nikuje Kayole niambie Dau bana niko na content hapa, nishike tu kamera kidogo.
Yeah.
And Dau could do it.
Yeah.
I'm glad to say that up to date tuko na Dau, huo ndo bado ananishikia kamera mpaka sai.
Wow.
I really big up that guy.
Wow. A big shout out to him.
Yeah. And allow me to pass my sincere condolences to him. By bad luck, he lost his mom.
Oh, pole sana.
Dau, please accept my sincere condolences.
So he has been your camera person from Kayole.
From Kayole mpaka sai.
Uh-huh. From your first content up to date.
Yes, mpaka sai.
Uh-huh.
So nikikosa mtu Gikomba, Dau.
Yeah.
So ilikuwa mpaka nikasema like, there's no need. Nishaona reaction ya ule mwenye anashikianga kamera Gikosh.
Yeah.
Wacha tu niache tu naye nisim stress.
Mm.
Let me just be with the Dau.
Yeah.
Because that's a friend who is ready to be there.
Yeah.
Dau proved me that he's ready to be there for me. Kuni record anytime without any complaint mpaka sahi.
Yeah. Wow.
So we've been working with Dau all that while. Video imekuwa ikitrend, pesa ikuji.
Yeah.
Video ina trend lakini do wapi?
Mm-hmm. Yes.
Ni hadi uende live.
Mm-hmm.
By bad luck, by good luck, nilienda live one night and somebody by the name Rosso came to my live stream.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Kama nafanya tu grow host, just discussing, guys mkoaje?
Yeah.
I want to start knowing people, my fans, unaniwatch ukiwa wapi, who can be a top gifter.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yeah.
Hapo kwa top gifter there's a lady called Fix Your Broken Finance, Miss Lane, all the way from Miami, Florida.
Mm-hmm.
That woman has been there for me as well.
Yeah.
Amekuwa akinisupport financially.
Mm-hmm.
Asiponi gift TikTok, she could tell me, KALAUSI, check your PayPal.
Yeah.
Amenitumia $150, $250.
Yeah.
Kaniambiaje? I know you're famous, but Empty pocket.
Mfuko imekataa bado.
Mfuko mimi nilimwelezeanga by the way what I'm doing, akaniambia, "Okay, I'm ready to support you where I can until usimame na mguu zako mbili."
Yeah.
She has been there.
Yeah.
So that night, man, niko tu hivi na hapo kwa simu yangu.
Yeah.
Unajua ring light ilikuwa nini?
Mhm.
Niling'onga light hii, nikaleta nikaipeleka kwa socket, so najimulika nayo hivi.
Ehe, hii ya nyumba ya kawaida. Ehe.
So I'm streaming. Sina ring light, sina ring light, najimulika na hiyo juu inawaka.
Eh, ehe.
Rosso came to my life, bro. Unacheka. Rosso alikuja kwenye bwana, sahii at least nimeanza kushine.
How are you looking like?
Ile time nilikuwa nimeparara.
Eh.
Unajua kupigwa na uvurute mkokoteni, hiyo vumbi yote ikuingilie kwa macho, ubebane na mzigo, usweat.
Yes. Ehe. Yes.
Tell me if you will glow.
Eh.
Una glow saa ngapi? Ushaiona mtu anafanya mjengo kaa na glow?
Ehe.
Una glow saa ngapi?
Mm.
Man, uongeze.
Akakuja kwa live akakuona.
Rosso came kwa live na unajua aliingia na account ya private.
Yes.
By that time kwa TikTok hakukuwa na gifting levels, so haungejua who is a gifter until aanze kuangusha vitu.
Aha. Aha. Yeah.
Rosso came and never communicated. Account yake ni private. Mimi nilishangaa tu lion ya kwanza.
Mhm. Mhm.
I'm like, eh, ama account yangu imekuwa hacked.
Mm. Yes.
Kushtuka tena ya pili.
Aha.
I'm like, eh, what is going on?
Wameenda nayo.
Wameenda nayo.
Eh.
Mtu akaandika hapo, "My brother, pray, today is your day.
Mm.
Mungu leo amekuonekania." Nikauliza, "What are you trying to mean? Hizo ni gift, hiyo ni gift kubwa."
Eh.
So because sikuwa it was the first time receiving a lion na nilipata kama bado ni mjinga, sijui lion.
Mhm. Mhm.
So I'm like, man, hiyo ni gift kubwa, that is 30,000 umepewa na amekupea mbili.
Yeah, that is 60,000.
Tukiendelea kunegotiate, tukiendelea kuongea hapa kubishana nini ingine, ni kama bado hajaniprovia that ananisupport, akarusha sasa universe.
Mm. Yes. Mhm. Yeah.
Sasa ilikuwa universe, universe.
So what is universe? What is lion maybe?
Sasa universe pale TikTok is 44,000.
Uh-huh. Uh-huh.
Ukipewa hiyo, everyone on TikTok mwenye ako TikTok hiyo time will be notified that Rosso has gifted Kalausi a universe.
Mm. A universe.
Hiyo ni gift kubwa sana.
Uh-huh. Kila mtu mwenye ako kwa hiyo live. Uh-huh.
Not hata mtu ako, as long as nimegiftiwa ukiwa tu TikTok, even if you are just scrolling, hauko na mimi, you are not watching me, wewe uko tu shughuli zako, but you are on TikTok na nipewe universe, ita appear hapo juu.
Mhm. Yes. Ah. Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Wow.
Kalausi amepewa nini?
Uh-huh.
Universe.
So amekupea lions tatu na universe.
Tatu gani?
Eh?
Zilipita tatu. That man gifted me 1 million diamonds.
Uh-huh.
1 M diamonds, which was equivalent to 600,000 Kenya shillings.
On your first live.
Hata sifa, no, haikuwa first live.
Yes.
Ilikuwa inakuwa nikiendelea nayo napata ka paper crane.
Wa ushazoea.
Ka paper crane is 100.
Mhm.
So paper crane TikTok ikichukua yake inaniachia 70 bob.
Yeah. Uh-huh.
Unaona, ama sometimes 60.
Yeah.
So ilikuwa ni yani nishazoea live, but no gifts hazikuji mingi.
Mhm. Yeah.
Then Rosso came and blessed me that night. I'm telling you, guy.
Wow. Bado uko halisi. Eh?
Niko halisi.
Ehe.
No, nilishama nikaenda Kayole Junction, Soles.
Yes. Mhm.
Juu sasa Gikomba naona inanipeleka vizuri vile, watu pia wananipea kazi kulingana na venye wananiona on social media.
Yeah. Ehe.
So people like, ah, pea huyu anibebe.
Eh.
Napendanga jokes zake.
Eh.
So nilikuwa napata vizuri vizuri, ikabidi acha nitafute sasa ka bed sitter.
Mhm. Ukaenda
Nilipata kaa pia nishafukuzwa Kayole, man.
hapa halisi pia.
Nakwambia, unajua back then maisha yangu in one year ningeama kama nyumba nne kwa mwaka mmoja.
Eh. Yes. Yeah. Uh-huh.
I could shift 4 times ama 5.
Four times. Juu ya Mhm.
Juu hata hiyo halisi sikukaa. Nilitoka hiyo halisi juu hiyo nyumba ilichosha na mende.
Yeah. Mhm.
Hiyo nyumba ilichosha na mende. Mpaka dira anacheka. Hiyo nyumba ilichosha na mende nikaama. Nikakuja Kayole Patanisho, ka bed sitter fulani.
Eh. Ehe. Mhm.
Hapo bed sitter pia landlord wa pale alikuwa ananisumbua, like I have friends who could come tupige jokes, lakini ile time ya kutoka ndio ilikuwa inamsumbua.
Mhm.
Saa 6, saa 5, mpaka nilikuwa naambianga, "Ah, bana, mimi ni tenant tu hapa na ndio tuheshimiane na mzee, kuja nini mapema, toke mapema niheshimu mzee."
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
But through that wao marafiki walifanya nikafukuzwa huko. Mzee aliniambiaje?
Mm.
"Wewe nimekuvumilia sana ya kutosha. Wewe fanyaje? Hata rent ya hii mwezi usilipe. Wewe ama tu."
Mm. We ama tu.
Mpaka akanipea deposit yangu. Hii rent usilipe na deposit yako tu, wewe enda.
Enda we enda. Alichoka na wewe.
Bana. Sasa naye naweza muelewa.
Eh.
Nikaenda nikaishi Kayole Junction Soles.
Kayole Junction nilikuwa nadhani nimehamia Sali nini Sol Alisi kwa inaitwaje? Kwa no, si bed sitter.
Bedsitter.
Nilikuwa nadhani nimehamia Mende. Na nipata.
Halisi, ehe. Umetorokea Mwende.
Nilikuwa nadhani nimetorokea Mende Halisi, nikaenda Kayole. Kufika Halisi nini Soles Kayole Junction.
Ehe. Headquarter.
Sasa ndio nikapata headquarter. Mahali wanakuwa trained, mna register.
Camp, ukapata camp.
Camp sasa, wamepiga camp. Uko hivi nini? Mbona ukija na msupa Mende ndio.
Na ukiwa peke yako hawasumbui.
Hawasumbui. Nyumba yangu mpaka nilikuwa naishi na panya na familia yake. Yaani panya, bibi yake, watoto wake, wajukuu wake, niko nao kwa nyumba yangu wote nawalipia rent. So venye Royso alibadilisha maisha yangu, by the way, through gifting me money, ndio nilihama nikakuja fedha.
Yes. Aha.
Huyu jamaa really changed my life.
Which year was this now?
That was back on 2022. Yes.
Yeah.
2022 ndio Rosso alinichange maisha. Gifting someone 1 million diamonds is not a joke.
Yeah.
And it is something, yani opportunity only come once.
Yeah.
It has never happened again. And that guy changed my life.
Yeah.
Nikafanya the ones that I could do by then, even though some of the money ilienda na PayPal.
Yeah.
Unajua PayPal pia ukiona random withdrawal ina suspect na ina suspend your account.
Yeah.
So half of the money was suspended with PayPal, ikaenda hivyo mpaka nikachoka nayo.
Yeah.
So sasa ndio mtu alikuwa ananiambia that there's a way I can retrieve it to get it back, but sasa I can't even recall the password because that was the first PayPal account I was using.
Yeah.
So I just let it go like that.
Yeah. Pole sana.
The person who changed my life, mwenye sasa akafanya naitwa Kalausi, yenye hadi nikikutumia match unaniogopa, ni Rosso.
Yes. Yeah.
Because when Rosso gifted me, Mike Wako came and told me aje, "Kalausi, natuma request, we accept."
Yeah. Uh-huh.
Namuuliza, "Request ya nini?
Uh-huh.
Niko live." Ati hata mimi naenda live, lakini wewe ona tu hiyo request. So kutuma request nika accept.
Yes.
Kumbe sasa ndio live match.
Uh-huh.
Unaona? So akaniambia, "Weka tu hapo, nataka tu kukukeep company."
Yeah.
Nilikaa hapo nikagiftiwa mpaka nikaambia Rosso aje, "Umenipea sana. Na huyu ndugu yangu mwenye amenifundisha hii match ambayo mimi sijuangi, please enda hata wewe yeye pia umpe hata lion."
Yes.
Huyu jamaa alienda pale akampea 200 coins, 200K coins, 200,000 diamonds.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Aligiftiwa hapo.
That is equivalent to how much in Kenya shillings?
Over 150,000.
Uh-huh.
Akaniambiaje, "Hey, Kalausi, umenisaidia. I never knew you are this kind.
Yeah.
Yaani mpaka unatuma gift wako akuja ni gift."
And I could gift.
Nikamwambia, "Man, hizi vitu tutakufa tutaacha. Unaona?
Yeah.
Na nikijifanya mchoyo saa hii, who will dig my grave tomorrow?
Yeah.
Uchoyo wangu haitachimba kaburi yangu.
Yeah.
So we must share it." That's how I started building friendship on TikTok, proceeding with my content.
Yeah.
So hapo hapo Soles ndio nikafikiria hiyo idea ya kufunza.
Yeah. Aha. Ya kufundisha.
Ya kufunza, nikakuja na first video ya bar and bra.
Aha.
That is after nishafikiria content mingi za kufunza, so najiuliza like, can I go to a certain school and will these teachers accept me?
Yeah. Accept.
Nilikuwa najiangalia hivi nasema hapana, hii followers wangu, hizi followers zangu siwezi karibishwa kwa shule. Some teachers may not accept it. Let me just figure out what to do.
Sasa ulikuwa umefika followers ngapi?
It was 200,000. 200,000. Yeah, by then ilikuwa 200,000 followers.
Yes.
So hapa kwa 200,000 ndio nikaanza kufikiria kufunza. So nikafinya first video ya Bar and Bra.
Ehe.
Hiyo video ilitrend.
Ulifanya kwa nyumba ama ulipata shule?
Nilinunua whiteboard, mark pen na nika change skit, nikavaa ile koti.
Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Na kofia yako pale.
Na hizo unajua hizo ni koti zenye tunaiba Gikomba.
Ehe. Oh.
Unajua mwenye nafanya kazi Gikomba anunue nguo na anunue kiatu.
Mm. Mhm.
Hii nataka kutoboa hapa.
Eh.
Anyone working in Gikomba, unasikia tu huyu jamaa anafanya, huyo mtu anunue nguo na anunue kiatu.
Ehe. Anabeba mzigo Gikomba. Ehe.
Kwa sababu gani?
Ehe.
Tukitumwa bale ya viatu, maybe let's say industrial area, tunaangalia ile gunia, kama gunia haijararuka tunalazimisha iraruke.
Mm. Yeah. Mhm.
Ndio tukifika pale hapo nini jua kali, tukiteremka pale Gikomba, una pause kidogo, unapiga connection na mwenye jua kali, unatoa viatu pea ngapi?
Mhm. Ehe. Mhm.
Ine, alafu utamwachia pea moja.
Ehe. Ehe.
Hiyo ni ya security man, wewe chukua hiyo. Nibebe hizi, we yako ni hiyo, ama utampea wanchuani.
Eh. Ehe.
Sasa kwa hizi viatu nne unachagua, leo nimefanya 500, wacha niuze kiatu pea moja Nibaki na ta.
Eh. Mhm. Mhm. Na tatu.
So hii pair moja itani boost kwa job ya leo.
Ehe.
Unaona? So maybe kiatu moja ungeuza 700 na umefanya punch.
Eh. Yes.
So hiyo uko na 1200.
1200.
Kazi iko poa.
Plus stock ya viatu umeongeza kwa nyumba.
Plus stock ya viatu iko kwa nyumba.
Luku.
If you ask any lady mwenye aliwahi nitembelea nikifanya kazi Gikomba will tell you. Nilikuwa nimepanga viatu hivi mpaka za madems. Mimi ni the lady I was dating by that time. Nilikuwa namuuliza tu. Kwanza my love language by that time ilikuwa ni unavaa kiatu size 38, sawa. Kesho nikitoka namwambia hebu kuja kwa nyumba. Kiatu yako ndio hii. Anadhani nimenunua. No, nimetoa kwa mzigo.
So kama ulikuwa huyo dem, ujue viatu zako zilikuwa za wizi.
Zilikuwa mimi nasema ukweli. Even Blantin Mude can testify to that. Nilishamtembelea Umoja na kwanza nilikuwa nimeficha hivi kwa sweta.
Ehe. So koti yako ya kwanza ya content ilikuwa
Ilikuwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya uwizi. Nikitoka job and jiulize ni kwa nini mwenye anafanya Gikomba mwanaume yote ako na bag.
Aha. Oh.
Hiyo bag ya kwanza ni kubeba t-shirt na trouser ya kazi track.
Aha.
Because tuna t-shirt tunabeba nayo. Una select tu.
Yeah.
Hii ni yangu ya kubeba.
Aha.
Na natafuta track tena unatoa kwa mzigo, sasa kuna track. Ile nguo ulikuja nayo haubebi nayo.
Yeah.
Yeah.
Hiyo utavaa tena ukitoka.
Hiyo utavaa ukitoka.
Ehe.
Aya, another thing, hii bag ni ya kubeba chenye tunatoka nayo.
Na wenye wamewaandika wanajua hii kitu.
Kwanza inafikanga time mwenye ametundika could even be there aseme okay, sasa leo nataka kuona mnatoka na nini.
Ehe.
Man, hapo kuna kauka.
Ehe.
Unatoka tu bure unasema leo tumeband, wacha tu tuende kwa nyumba. Yeah, jui.
Bad day in the office.
Lakini akikushika hivi, you'll never come to that shop.
Aha.
Kwa sababu gani? Okay, sisi pia tunamuelewa ilikuwa place yake pa kazi.
Yes.
Lakini hata mwenye ameandikwa kwa mwindi, si hata pia wanaiba.
Ehe.
Ni ile tu ukuwe tu mwizi mclever.
Yes.
To be honest, I really worked there mpaka siku hatujaipatwa mpaka leo. Wenye wako hapo hawajaipatwa.
Yeah.
Naomba tu Mungu asiwachi.
Wasiwapana wasipatikane.
Na wasipatikane. Yes, naombea sana wasipatikane.
Yeah.
So
So you have done bar and bra, the difference, the similarities.
I did bar and bra, the similarities ikaenda. That is where Mungai Eve contacted me for the first time kunichapisha interview at Umoja pale opposite hiyo swimo ya Umoja hapo.
Yeah. Yeah.
Tukiwa na kuna kijana anaitwa Swat, mtoto wa Eunice. Akatufanya interview hapo.
Yeah.
So nikasema like hii video kulingana na venye Trevor ananiambia, director Trevor, that they were just scrolling on TikTok around saa 5, but by that saa 5 hii video ilikuwa ishagonga 30K likes.
Yes.
So tena hii ni video ingine inataka kuniinua. Sasa jana na ile ya we Kenyans.
Yes.
Sasa hii ni nyingine. Na niko like ama hii ya kufunza ni better.
Kidogo. Uh-huh.
Let me fikiria again kitu ingine ya kufundisha.
Yeah.
Nikakuja na ingine.
Yeah.
Then ndio huyu jamaa, kuna jamaa wa Kayole alikuja na Shembe 10. Nikapiga madocho.
Madocho. Ehe.
Nikapiga content ya Shembe 10.
Ehe.
Tena ikaenda.
Ehe.
Man, nilikuwa nakaa hivi najiuliza, we.
Is this really me?
So meaning hii ndio ilifaa nifanye.
Yeah.
Ile ilikuwa tu ni foundation.
Wait, foundation.
Ama nafanya ile ni nikitaka kujua which one.
Yeah.
Doing this to create idea. So venye naona hii ya mafunzo inaendelea, man, kasema okay, let me come up with more and more and more.
More.
And that is how I ended up being called Teacher Kalausi.
Teacher Kalausi. Wow.
Na hiyo content and how also gifted me and supported me, ikanitoa solace, ikanifikisha further into one bedroom house, which it was my first time.
Yeah.
I was like, guy, Mungu naomba nimefika hapa lakini nishike nisirudi kwa bedsitter.
Yeah.
Najua inakuanga ngumu, lakini naomba tu ubaki na mimi.
Yeah.
Hata kama itakuwa gumu kiasi gani, just hold me there.
Yeah.
Na tena nikasema venye unaendelea kunibariki hivi, tafadhali usinipe ile mali ambayo itafanya nikusahau.
Yeah.
Kama itafanya nikusahau, acha tu niendelee kuteseka.
Yeah.
Na kama haitafanya nikusahau, then bless me.
Yeah.
Na ndio amenifungulia njia. I'm now TR Kalausi, watched by many.
Yeah. Uh-huh.
The video is going worldwide, globally.
Yes.
And I thank God, man.
Wow.
Ile kitu tumeona hapa kwa ground.
Ni imekuwa safari.
Mtu anaweza ona sasa nimevaa nguo safi si hivi imeandikwa Kenya. Yes, nimevaa ya Kenya because those who are watching us from outside the country should know how proud I am to be a Kenyan.
Yes. A Kenyan.
And me wearing this Is to make you know that TR Kalausi is from Kenya.
Yeah. Wow.
Yes.
I had a friend who was your fan. She's from Uganda. Yule watu walikuwa nasema eti nataka kuoa.
Yeah, I remember when we went to launch Dr. Shem Rakewa.
Dr. Shem, yes. So when you look at all this journey, you've come a long way. And actually, I think when you mlianza, you are the pioneer TikTok content creators. I think you are the second generation after kina Azziad kuilipua.
Yeah.
And then now you guys came. And that's why right now you're one of the guys commanding the hugest following we have on TikTok, yeah? It has been a journey.
Let me correct you.
Yes.
There are now people commanding TikTok.
Uh-huh.
It's only that me, I don't like commanding, because if I want to, I can.
Yes. No, you're commanding the following.
Therefore, they are.
Yes.
That's what I wanted you to say.
Yes.
Because you have commanders there like the likes of Nyako, Malsafi, you feel like they're the one owning TikTok, where they came up with something like president, judiciary.
Uh-huh. Uh-huh. Owning it. And that's where I was coming from. Venye mlipandisha TikTok, watu wakaanza sasa kumwagika TikTok.
Yeah.
Tukaanza sasa kuona vituko, matendo na mambo mingi kabisa.
Mbali.
Mambo inachemka kila siku. Kwanza kabisa, TikTok is nowadays being used as a tool to fight each other. What is your take as people who came in just to do clean content and do your stuffs? Mambo inachemka TikTok kila siku.
TikTok vibaya sana, and you know that is especially with the Luos.
Yes.
Luos are the leading people who are misusing TikTok, followed by other tribes. Na sisi Wajaluo tunaharibu na matusi. Na ni ile matusi kubwa kubwa mpaka we are involving our parents into this. And which that is a bad, bad, bad habit. It is a shame to us Luos. Kwa sababu gani? Once, allow me to say this.
Yes.
There's this one guy who once fought for the peace of TikTok.
Yes.
He goes by the name Kevin Oselu. Baba Mona.
Baba Mona.
Baba Mona was fighting for the peace of TikTok in Luo Nyanza by bringing close the single mothers, single ladies.
Yes.
The single mothers, as long as msichana hata kama ni wa 19 but akona mtoto, that's a single mom.
Yeah, amepata mtoto. Yes.
So alikuwa anawaleta karibu, anawaelimisha, and the peace was being portrayed.
Yeah.
Respect was there.
Yeah.
Sasa haungesikia mambo na matusi. Yenye Baba Mona angespot anything, hata ukirecord yourself abusing, angetumia hiyo video yako kukurekebisha. Akwambiaje, this is not the right way to solve this.
Yeah.
Hakuna kitu utawahi solve kubishana na mtu on TikTok, on social media.
Yeah.
Mtafutane, mkae chini, muongee.
Yeah.
Ikishindikana, cut off the person. Set the boundaries.
Yes.
So when Baba Mona died, hapo ndo sasa mambo ile.
Yeah. Iliharibika.
Of which sahii Baba Mona tunamwaibisha vibaya sana. I just want to tell Luos, tunaaibisha Kevin Oselu vibaya.
Yeah.
Ni vile tu haezi ongea. Babake haezi ongea. Mimi naangalia huyu mwenye alikuwa na fight for the peace of us Luos, because that one Baba Mona ndiye alifanya nikameet at this Jojo one on one.
Yeah. Yes.
Akanipatanisha na Chief Ombuti, akanipatanisha na Akoth Sibuoreze, akanipatanisha na Maro Omwameri, Atoti Nyakoleta, Omari Nash.
Yeah.
Akatuambiaje, why, what if we Luos tutengeneze cassette of entertainment yenye itakuwa aired on Ramogi TV.
Yes.
Hiyo ndio time Ramogi ilikuwa imeingia, bado ni mpya, so haina set entertainment ya Wajaluo.
Yes. Yeah.
So he was like, tukitengeneza kitu na tuuzie wale, we'll be in a better position.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Akatuwekea pale na mkutano. The next meeting was done at my place. Yes. But unaelewa tu binadamu ni binadamu.
Yes.
Ile kitu binadamu anatakanga aingie kwa kitu yenye tayari inaendelea, aende ambiwe how it was started.
Yeah.
Lakini there are some people who choose not to be there when you want to start something.
They don't want to struggle.
Yeah.
Yes.
Mpaka Baba Mona aliudhika, the team ilidepart na maishu mingi.
Yeah.
Baba Mona was like, hapana, Kalausi, you're doing TikTok, right?
Yes.
Content yako inakupeleka vizuri. Ukiendanga live unapata kitu.
Yeah.
I bless you. Wewe fanya hiyo.
Yeah.
Na wewe unajua ni kwa nini unafanya TikTok, si ndio?
Yes.
You know why you are in Nairobi, si ndio? Yes. Akaniambiaje? Never question God. Why anaeka shosho wako akupigie wewe?
Yeah.
Never question God why ni sister yako ndiye anakupigia lakini hawapigii your other family members.
Yes.
God chose you to remove, to take those people down from that ground, wainue.
Yeah.
Yani wewe ndio umechaguliwa.
Yeah.
So this is a call, accept it.
Ukipigiwa simu na shosho wako, usiignore. Ukipigiwa simu na dadako, don't ignore it. Why am I telling you this? Kuna hii kilio inakujanga kama mtu ashakufa. Hakuna kitu mbaya kama your relative, your sister, your brother will cry eti hata huyo brother yangu when he had wealth, he never thought of us. Let them stand there na wajazwe na mauchungu wakifanya testimony yako. Kwa sababu gani? Your death will leave a big gap in that family. That if you accept the call, you be there for them. Hata kama ni mia mia unawatumia, hiyo mia mia inawatoa kwa kuombaomba hao watu wengine. So me, I took his advice, and that's why I was so pained. I was so hurted when he died. Watu hawajaijua mbona nilimourn Baba Mona hivyo sana. Ni ule aliye ni advice alienda. So I left there. Mimi nilibaki nikifanya tu content zangu, zinalipuka, zinaenda hivyo, zina trend. Yeah.
Na maisha ikaendelea.
Na maisha ikaendelea.
Na wewe unasema yes.
So on TikTok, I just chose to be me, not to indulge myself or to engage myself onto this ongoing war.
Yes.
Kwa sababu gani? You are Simy Kenya. You didn't know Kalausi through violence.
To these wars. Yes.
You knew me through and I don't want to ashame my fans.
Your content. Yeah. True.
Ndio inaendelea and it is a bad habit.
Yeah.
What I can just tell people, hakuna mtu atakupea contract na kutusiana. Hakuna mtu atakuita umuadvertisie shop na matusi.
Hata ukuwe na followers ngapi?
Hata ukuwe na mafollowers ngapi.
Yes.
Hakuna. Na ni hii kitu imeunganisha ladies and men. How I wish men could have known venye wanawake can take us down wakiamua on this social media.
Yes.
Kwa sababu women, serikali inawapeanga a listening ear compared women and children.
Yeah. Women and children. They call them the vulnerable society.
Exactly. Mwanamke husikizwa sana na serikali kushinda mwanaume.
Yeah.
And that woman can destroy you. Anaweza amua haribu brand yako kabisa. You can remember that scenario of I've been a victim here.
But you have also been a victim. Yeah. Ilikuwa ukweli ama uongo? Ilisemekana ulikula pesa mingi sana ya mumama.
How I wish nipate hiyo 700,000. 1, 2, 3. Well,
What happened? Was it a how do you call it? Was it a setup? Was it an accusation? Or was it a what happened? Maybe today you can talk about it.
I'd love to explain it in this manner. And that is before I talk about it, let me just pass a short message to these people who are engaging themselves.
Yes.
Mnaaibisha society. You are shaming the Luo society.
Yes.
Why? You as a Luo man, you as a Luo lady, you are outside the country, you are in Germany, wherever you are, you are in diaspora.
You are in diaspora.
How I wish you could have known venye Mkikuyu ama Wakikuyu huwa wanaheshimu Luos, wakisikia some of this family wako wapi?
Yes.
Majuu.
Majuu.
Kuna nani ako majuu na ni Mjaluo.
Yeah.
Unajua yule nani? Ni Mjaluo. Ako wapi? Majuu. Kuna hiyo heshima inaku.
Inakuja.
But sasa you are now unafanya sasa heshima irudi chini ukiwa majuu na unarushiana matusi kubwa kubwa.
Yes.
Remember, this is TikTok, this is a social media, and whatever is being recorded right now will remain there. Mtoto wako ataipata. Mamako maybe anaweza onyeshwa, sister yako atapata smartphone.
Yes.
Right now mimi siwezi bishana na mtu kwa matusi kwa sababu gani? My grandma is having smartphone. Atasikiza. My grandma anasikiza Kiswahili na anasikiza Kizungu.
Yes. Yeah.
Kuongea ndio ulimi ndio nzito. Sister yangu ako na smartphone. If I indulge myself into this war, sinamwaibisha.
Yes.
Sinaweza muua na stress huko.
Yeah.
Hao watu najua hawafikirii. So kindly style up.
Yeah.
Mnaharibu, mnatuharibia sana.
Wamechoma.
Mnafanya we are being painted bad names.
Hey. Wamechoma sana.
Yes. I just want to tell everyone that kwa kila soko kuna mwenda wazimu.
TikTok. Yeah.
So hao ni wenda wazimu wa TikTok.
Lakini wako wengi.
Wacha tu wakuwe wengi. Kwa hata Gikomba haina mwenda wazimu mmoja, ni wengi.
Yes.
So guys, hao unaona wanatusiana, hao ni wenda wazimu wetu wa hiyo soko yetu ya TikTok.
Yeah. Yes.
Sisi wenye hamutuonangi kwa vita, sisi ndio wenye biashara kwa hiyo soko.
Biashara kwa hiyo soko. Yeah.
Kindly get that.
Wow.
You asked me a question. Please pardon her. You asked if I was a victim.
Kwa hii tu mambo ya hii victim ya how we call it social media conflicts.
Conflicts. Yes.
Yes, you have been a victim, and at some point You are accused. We can call it an accusation because personally we have never seen any proof for that.
Yeah.
So it is you here to confirm whether it was an accusation, whether it was a reality, something that happened, or whether it was people nowadays clout chase, whether it was clout chasing.
Okay.
We ulikula 700,000 ya mumama bwana.
Sikukula bwana.
Eh?
In fact, nataka hiyo 700,000.
700 si ungekula hata 200K bwana.
Na si kama ningekula, ningefaa, I should be rotting in jail right now.
Eh. Uh-huh.
Yes.
See, maybe
Because kwa boma yetu hakuna mahali naweza toa hiyo 700,000 nirudishe. So, the thing is, I first want to tell these people, we always have what is called disappointment.
what happened? Yes.
And what is bringing disappointment? Disappointment is expectation versus reality. Ama ningekuwa na board hapa ningewafanyia expectation divide by reality.
Yes. Yeah.
Where sasa you come to someone expecting something and then yeye anakuchapa na reality.
Yes. Uh-huh.
That is now the disappointment.
The disappointment.
You get disappointment. You get disappointed.
Uh-huh. Uh-huh.
So after Baba Mona's death, the lady came to my life.
Yes.
Anani gift. Na asemi kitu, anani gift, love emoji, I love you, ameenda. Hata kama ni just simple, unaona hizi two games tu ndogo ndogo tunapigana na mahanda.
Yes.
The lady could come na drop Leon the Kitten.
Uh-huh.
Unaona? Leon the Kitten.
Huyo sasa ni mtoto wa lion.
Mtoto wa Lion, 5000.
Uh-huh.
Sometimes ame drop kitu inaitwa Interstellar.
Uh-huh.
Ule mtu anasimama hivi, ametembelea dunia mzima, ama planet.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
So I'm like, it is just a simple game.
Yeah.
Huyo mtu amedrop to 500. Mbona napigwa na 15,000?
Uh-huh.
But I was like, okay, mimi naye nataka do, that's why I'm going live.
Yes.
Let me accept it.
Yeah.
So this lady could come to my DM and tell me, Kalausi, mimi I'm falling for you. I want to date you. Ni msichana ananikatia.
Hapo tu kwa TikTok ama sasa mko na manamba?
TikTok bado.
Uh-huh.
Yeye ndo alinikatia.
Yes.
Ndao kudate. Najua some may not accept it because sikai kukatiwa juu ya lamba maji nini, but this is a true life story.
Yes.
And if I'm lying, then maybe you have your own story anaweza ambia watu.
Yeah.
The lady herself can even testify. And that's unazokumbuka vizuri kwa hiyo vita. I told the lady, can you come out, huh? With the text uliandika on TikTok and even on WhatsApp.
Yes. Yeah.
Tuonyesha watu nani alikatia mwingine.
Mm-hmm.
Vile ilifika hiyo point ndio lady aliingiza mamake ku make peace, Don Gray akaingizwa hapo ndani, Mtumba mana akaingizwa hapo ndani, ndio hiyo mambo because ingefika like sasa atoe apate yeye ndiye DM.
Yes. Potea.
Aliogopa hiyo shame itamwendea sana.
Mm-hmm.
Yeah. So the thing was, huyu msichana alikuwa anani DM, anataka relationship.
Yeah.
Ako outside Kenya. I'm like, mami uko mbali.
Yeah.
Eh? Uko mbali hadi chuo.
Mm.
Kagi kakoro remo idho.
Kakoro ndo idware.
When now the blood is hot, want something. Where will you be?
Ibiro timo nang'o?
Hapo timo nango.
Ehe.
Ati just wait for me, I'm coming in the month of June.
Yes.
No, April.
Ehe.
I was like, yeah.
Sasa hiyo tuko March.
Sasa tuko March bana. Si ndio tumezika Baba Mona? Ndio tumeanza sasa.
Yes.
We are kidogo tuna heal, yani we are still fresh from morning.
Yes.
Hey, bado hajatoka kwa akili.
Ehe.
Msichana naye nakuja March, I'm like hapana. Tena akaisongesha tu mwezi wa 5, tu mwezi wa 6.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was like, it's okay. But bado nilikuwa 50-50.
Yes.
So there's a time nilienda live daytime na nikaambia watu that I know bado tuna mourn, Baba Mona has gone.
Yes.
And maybe kuna wale ambao wako na gap kwa moyo, they don't have sasa people to talk to.
Yes.
Let me do this guys. Take my phone number.
Yes.
We may be storing together tuunde ka familia mo. Kama tujite tu Kalausi family.
Yes.
Yes. So when I was giving my number on TikTok, kumbe Kandi ananiwatch kwa FYP.
Huh? She was watching live. Live.
Na akaandika na end to live hivi.
Ehe. Yeah.
No, before I end the live, there's a lady who said, I want you.
Ehe.
Kalausi.
Hapo kwa live.
Kwa live, Nyar Mwalimu.
Uh-huh.
Akasema, I want you. Nikamwambia prove your love statement with 5,000.
Uh-huh. Yes.
Akatuma.
Uh-huh.
Kumbe Kandi pia amesikia. Do you know Kandi alituma pesa ngapi?
Mm.
22,000. Naingia hivi napata M-Pesa versus Sendwave. I'm like, hey, Mungu, kwani nilikuwa nasikizwa? After that, najiuliza kwanza amepataje namba?
Mm-hmm.
Kumbe ile time nilikuwa napeana.
Ulikuwa unasoma namba.
Sasa Jabera amepata namba, amejileta WhatsApp.
Hakuna.
Sasa ma WhatsApp ni love emoji. Kalausi, I'm serious with you.
Yes.
I want you.
Ehe.
I'm like, hey, Jaber, unaniweka kwa Unaniweka kwa mtego, unaniweka kwa trial.
Mtego. Eh.
Kalausi, I'm serious.
Eh. Eh.
Nimetulia tu hivi kidogo. 15,000 tumia shosh 10.
That same same day. Eh?
Yani si sasa ni anaweka consistency.
Oh, sasa. Ehe.
Jaber Dwaro.
Eh.
Jaber want to date this famous guy. Nishagonga 1 million followers inaendelea.
Sinikue Kalausi.
Eh? So I was like, okay, shosh. Mpaka nika involve my grandma into this story.
Ehe. Aha.
Shosh, nifanye aje?
Yeah.
Huyu msichana ako US, anafanya nasi.
Yeah.
Ananitaka.
Mm-hmm.
Messages ndio hizi. Nilienda mpaka home nikaonyesha grandma.
Yeah.
Kaniambiaje kama ako serious, so mpe tu chance.
Yeah.
Si wewe pia unataka mwanamke, juu hata mimi pia nataka kuona mjukuu wangu.
Yeah.
Kama ako serious, ndio anakuonyesha sawa. Give her a chance. Na kwanza usikimbilie kumpa chance. Leta tu pole pole, let the feelings grow.
Yes.
So pia nikamwambia, okay, let's let the feelings grow. We get along with each other, we bond together.
Yes. Mm-hmm.
Jabere bonding pesa.
Mm.
Ya bonding pesa.
Mm. Eh, bonding nino ne mit no manade.
But ilifika point nikasema hapana.
Ehe.
Hii nitaka ni kama nimenunuliwa. Another thing on TikTok, nikiwatch, nikipitia zile the late videos, previous videos za Baba Mona before akufe, was like, you just be you. Accept hiyo yako kidogo inapa.
Napata.
Hizi mingi zenye mtu atakukujia nayo, hizi zitaisha.
Mm-hmm. Yeah.
You may accept it na kumbe ako na intention yake, maybe kuharibia jina, kutanish.
Yeah.
So I told the lady, hapana, unajua nini? Wewe, I know uko USA, so you have it.
Yeah.
Account yako unajua sahii inaweza read hata 10M. Do this. Mimi, I'm coming from a low background, low family. Na ndio sikae ni kama eti nikikudate so it will be like ati anchored on money.
It will be anchored on money.
Huko huko mimi nakuja na kwenu na my friends nini nini mpaka koti ni ya kuomba, itakuwa ni kama like, ah, huyu ameolea, huyu ameoa msichana wetu juu ya yep.
Eh. Juu ya pesa.
So the best thing, what if utafute tu mtu mwingine mwenye pia kuna hii pesa kama wewe, muoane ama mudate.
Yeah.
Mimi wacha tu nitafute hawa ma low class kama mimi, tuteseke naye pamoja, mwenye hata nikiwa down ananiomba soo mbili na muomba soo mbili, tunasaidiana.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Because hapa mahali nataka kuniweka, ai, ni ngumu, unaona? Na nikaambia msichana aje, give it a thought na uniambie.
Yeah.
The lady ananiambiaje, Kalausi, mimi niko serious, it is you and I'm coming to Kenya to meet you.
It is you. Uh-huh. Yes.
Yes.
Uh-huh.
So I want to tell these people that what Yvonne Magaya wrote on TikTok at after dating online for 2 years, Kalausi has met his girlfriend.
Yes.
It wasn't true. Because remember, msichana tumejuana naye immediately after Baba Mona's death, na ndio anakuja Kenya mwezi wa 5.
Yeah. Mm-hmm. 2 months later.
2 months later.
Uh-huh.
So when the lady came, I was like, okay, let me accept her.
Yes.
But ile day nilipanga nimwambie, okay, we can date.
Mm-hmm.
Do you know what the lady did?
Mm?
She contacted Malisafi.
For what?
Malisafi, nataka drama.
The day you are to tell her that you want to make, you want the two of you to date.
Sisi, nikamwambia sasa, cause nilikuwa nimepanga wacha sasa kuja nimwambie face to face.
Uh-huh.
Juu kwa simu tunaweza danganyana.
Yes. Yeah.
Nikasema
Ulikuwa unataka uonje kitu kwanza ndio useme. Hiyo.
really relax, story ni yako ama ni yako? So hii si big deal. Kuja kitu naweza ionja. Si hata mabeshte huonja. Yeah. So we just we already inaitwaje? When watu wa land hufanyanga aje? Wakichora boundary, si map, like hapa hapa kwa ground, they always put a mark that hii ndio boundary ya Simy na nani, wanaekanga ka chuma fulani.
Ile map ina boundary. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Mpaka. Uh-huh. Yes.
So wewe jua nilisha piga chuma hapo ya boundary.
Uh-huh. Ulikuwa umeweka boundary.
Nilishaweka hata before niseme yes.
Yes.
Chuma nayo tulishaweka ya boundary.
Uh-huh. Yes.
Kumaanisha hii plot ni ya sasa ile day sasa sasa ni title to deed, ni sign nini nini.
Ni yako. Uh-huh. Unataka tu uandike title deed. Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
So hiyo wakati nilipanga ni sign.
Yes.
Kumbe Jaber was like, okay, hii ishafanyika.
Uh-huh. Uh-huh.
What else do I need from this guy?
Uh-huh.
Nimharibie sasa.
Uh-huh.
I don't know what she did, eh?
Yes.
Jaber contacted Malisafi. Mi naye nishasema, okay, the lady has come, ashajua naishi wapi, so let me just tell her yes, we can date.
Yeah. Yeah.
Na niende nipatane na mamake because I met the mother at the airport.
Yeah.
Na nikamwambia, okay, sasa hii naye story mingi mmechoka.
Yeah.
Nyinyi fikeni kwa nyumba.
Nitakuja sasa watembelee vizuri.
Tupange date. I contact my grandma kama anaweza kuja Nairobi.
Yeah.
Nimlazimisha kuja nijue venye anaweza come ndio tuongee.
Yeah.
Because this is now a serious matter.
Yeah.
But then the lady came as like, ushaona hii ni serious.
Wow.
So I took it that man. Mimi hata sikuangalia nini venye watu wengine waangalia body nini nini.
Yeah.
I never checked on that. I was like, achana na hiyo.
Ilikuwa ni
I was like, okay. I'm going to tell grandma nimepea huyu msichana chance, but nataka nimwambie tukiwa na wazazi wa.
Yeah. Wazazi wake pamoja.
This night Jaber na Malisafi.
Yes. Mm.
Malisafi, niko na chai.
Aha.
Kalausi amekataa kunidate. Yaani kwa mind yake alichukulia nimekataa kumdate.
Kumdate.
So nataka uharibie huyu jamaa jina. Amekula 700,000 yangu.
Aha.
Malisafi akasikia tu chai ni ya nani?
Chai. Mm.
Kalausi.
Ehe.
Ako na followers wangapi? 1 point something million.
Yes.
Akasema basi hii ni chai fiti ya kuserve, ya kunyomosha.
Ya kuniomosha. Ehe.
Malisafi alienda akaanika. I have the evidence.
Mm.
I have the evidence. I was like, okay, ako na evidence. Ndio ni sawa. Ako na gani? Can we now sit down tupige calculation ikifika 700,000?
So, yes. Ama maybe aliongeza mpaka zile gifts za mwanzo mwanzo.
Nilimwambia gifting me on TikTok sikuwa namlazimisha ni gift na hata kunitumia.
Yes.
I was not pointing a gun at her ni anitumie. Ni kitu alikuwa anafanya willingly. So why calling me a thief on something you've given me willingly?
Ehe.
Why call me a thief?
Ehe.
Sasa akaenda pale akaambia Malisafi nini?
Was it alive? Ilikuwa live ama nini? Hii chai.
Drama ilikuwa inaendelea live.
Aha.
Man, mpaka nilikasirika usiku saa 6 nikasema huu Malisafi hajui Kiswahili vizuri.
Sasa hiyo ni saa ngapi? Mhm.
So huyu jamaa juu kwa Kijaluo anaweza nichamba na matusi.
Mhm. Mhm.
Nataka kutusi huyu jamaa na Kiswahili na English.
Ehe.
Malisafi could take time loading matusi yangu ya kwanza.
Ukaingia live ama unamtusi aje?
Akaniweka kwa guest.
Ehe.
Niliingia kwa live nikapata chai is being served.
Eh, eh.
Kumbe Malisafi also wanted this lady, no lady alikuwanga amemkataa.
Aha.
So when the lady contacted her, akasema basi na si nilikuwarn, don't you worry.
Yeah, you can tell me.
You get?
Mm. Yeah.
So Malisafi alikuwa anaserve hii chai akiaibisha the lady plus mimi.
Ehe.
So ilikuwa ni furaha yake msichana.
Ehe. Ehe. As a revenge mission.
Ati mi nilikuwa nakutaka umeendea mtu akutaki. So Malisafi alikuwa anafurahia hiyo kitu.
Eh. Yeah.
So matusi ilikuwa pale pale, nikasema wacha ni change to Kiswahili.
Ehe.
Ndio Malisafi apate matusi yangu ya kwanza, nishamuongeza 15.
Mm. Mm.
So ana take time kuload. Ndio watu wanasema, "Hey, wewe uliweza Malisafi na matusi."
Ehe.
Maana ile kitu ilienea vibaya sana mpaka the mother was so ashamed.
Yeah. Mhm.
Haku expect kitu kama hiyo.
Yeah.
Kanipigia simu, namba alipewa na Don Gray.
Mama ya msichana.
Mama ya Kandi, eh.
Yeye pia alipata kuwatch live.
Si anaziona.
Eh?
Mpaka msichana alitolewa Nairobi, kapelekwa kwa shosho wake wapi? Sondu, because they are from Nyakach.
Mm. Yes.
Siku ya huko.
Aende atulize.
Akanyang'anywa mpaka simu.
Ehe.
Anatumia button sasa.
Yes.
Ndio asiwatch nini? TikTok, because akiwatch ataendelea kupenda information.
Yeah. Yes.
Msichana ameachwa ushago atulie.
Mm.
Kumbe hajatulia.
Mm.
Anatafuta nani? Don Gray.
Mhm.
Don Gray, Kalausi did this, Kalausi ameni threaten. What I told the lady, actually people have been judging me on that thing.
Yeah.
Kulingana na hiyo chenye ilifanyika, niliambia tu Kandi, please. Ndio tu heshima idumu na amani ikue kati yangu na wewe.
Mhm.
Tafadhali usikanyage kwangu.
Mhm.
Nimekasirika nawe vibaya.
Yeah.
Your presence at my place inaweza fanya mimi nipelekwe gerezani au ukipelekwa mchari. So please just be there.
Yeah.
Achana tu na mimi hivi. Usikanyage kwangu. The lady took it ati nimemthreaten, nataka kumuua.
Eh. Eh.
Mano kendo chak chai machielo. Hiyo tena ni chai ingine. Sasa tuko na chai Malisafi tena.
Otero nenga.
Chai round 2. Mambo imeenda kwa Don Gray, Kalausi anataka kuua Kandi.
Eh. Eh.
Mambo imeenda kwa Malisafi.
Mhm. Wanataka kuua kadi.
Na mtu mwana ananipigia ban.
Eh.
Si ukuje online you clear there.
Mm.
Namwambia man, there's nothing to clear. Mimi sija threaten huyo dem. Nimemwambia tu akae kwao.
Space kila mtu.
Space tu.
Mm.
You because ile amenifanyia on social media.
Yeah. Hasira inaweza panda.
Hasira inaweza panda. Na nimemwambia akikanyaga tu kwangu naweza pelekwa gerezani.
Yeah.
Naweza pelekwa gerezani. Haya, pelekwa wapi?
Yeah. Moja.
Moja. So the best thing to avoid that is happen. Akae tu kwao, afanye tu kile ambacho kilimleta Kenya na akimaliza arudi.
Mhm.
Yes.
Yes.
Bana, mambo ilienea vibaya sana. Mimi nikaonekana mbaya, naitwa mwizi, nikasema okay.
Muuaji. Eh.
Uncle ya huyu msichana ni polisi.
Uh-huh.
The lady has already known my place.
Yes.
Si ani report kwa uncle yake, Ape anko yake hizo statement zote, anko yake akuja nishike.
Because the word was you conned a lady 700,000.
Yes, I conned the lady 700,000, and the way she was saying it, that I also threatened her.
Yes. To kill her.
So meaning I was having two charges, conning and also threatening.
Two charges.
So angeenda kwa anko yake, anko yake ni polisi at Miango, areport, apeane statement zote, everything what I wrote for her, nikuje nishikwe.
Yeah. Yeah.
Tufuate sheria hivyo. Why going on TikTok?
Yes.
Niambie ni police station gani iko?
Sijui hapo ndio alikupata.
But is there a police station on TikTok?
Si wanakuanga na judges pale.
Ah, wapi?
Huh?
Achana na hizi zenye ziliundwa gani? This is social media.
Yes.
Unapata? So the lady destroyed the name Kalausi, the brand.
The brand, yeah.
Maana ni makosa maana that's the mistake she did.
Yeah.
To an extent yenye hata sahi akuje apologize. Yes, I will forgive her.
Yeah.
But apologizing in the name of turudiane tena. No. Haiwezekani.
Utaki kunini? Uh-huh.
I will find another one.
Yeah.
Yeah, nitapata two who is maybe richer than her ama mwenye ako na pesa kumshinda and is mature. Hakunanga kitu mbaya when a lady you are pretty lakini akili umeacha ushago.
Are you trying to say that was the situation?
Mchungaji. Bro, she could have waited.
Yeah. Yes.
But the moment alicontact Malisafi akampea chai, meaning yeye pia alikuwa na intention yake. Huyo mtu mwenye ameniharibia brand on social media, that is someone mwenye mkiwa hata naye kwa nyumba can kill you.
Yes.
So the best thing, muondoke kabisa.
Yeah.
Just let her go.
Do you think she was impatient? Was it a matter of impatience or she had an intention, according to you?
Yes. I can say all. Impatience and having intentions. Yeah.
And how was the impact to you, to your brand after that?
Hiyo kitu iliniharibia brand. Si nimekwambia hiyo kitu iliniharibia brand on next time mtu anataka kunipea kazi, lakini akipitia TikTok anapatana matusi, tulitusiana na Masafi na ni Malisafi.
Yeah. Na matusi, matusi.
So ako like hapana. But now all of that year, hiyo 2022 yote hiyo, I mean, 2022 yote.
Two, yeah.
Hiyo ndo mwaka nimesuffer after hiyo scandal.
Yeah.
Nilikuwa tu sasa nimebaki na kula tu YouTube and maybe watu wanataka niwafanyie advert wenye wanipata Instagram and Facebook.
Uh-huh.
Hapa TikTok hakukuwa nayo because of what they were seeing.
Yeah.
Yeah.
And after that, have you had a conversation? Like,
Okay. Yeah, we've had a conversation. Ile she's sorry, she is apologizing, but me, I always keep on telling her, it's okay, mi nilishakusamea. Sasa achana tu na maisha yangu kabisa.
but we live for second chances, man.
Hapana.
Yeah.
Bro, this is social media. Yani, apart from destroying my name on social media, did she even realize ile jina nataka kuharibu?
Yeah.
The name TR Kalausi. Amefanya nikapaintiwa jina mbaya. Hata kama ni second chance.
Yeah.
Will that second chance come back with wale mapromoters tena?
Si maybe akitokelezea.
No, not maybe.
Uh-huh.
Answer the question, yes or no. Will that second chance bring back wale promoters?
No, it's tough.
No. Hata kama arudi, wewe bado uko tu na ile mentality Kalausi alikula 700,000 wa msichana wa US.
Up. Yeah.
Wewe utajua tulirudiana, wewe utajua tulisolve mambo.
And how is the relationship between you and Malisafi after that?
Maybe okay, Malisafi na tuliachana hivyo like we are friends. Tulitusiana, yeye pia akaniapologizia. Mi pia nikamapologizia for crossing the boundaries and tuko tu hivyo.
Yeah.
Sasa hata userve Malisafi chai ya Kalausi, atakwambia nipe ingine.
Yeah.
Hataki tu.
Yeah.
I just don't know why. So maybe the lady akuje back.
Yes.
Ani convince ama sasa akuje na sasa ile 700,000 yenye alisema nilikula.
Uh-huh.
Sasa alete nikule.
Uh-huh.
Unanipata?
Uh-huh.
And then tupige video tuambie social media that we are together again.
Yes. Uh-huh. Na ame apologize kwa ile man.
Sasa na ame apologize.
Eh.
At least people will take it as a clout chasing and the story will land.
Uh-huh. Uh-huh.
Tasema ile ya Kalausi ilikuwa clout because the lady went back, they did a video. Hiyo sasa yani nasema arudi.
Yes.
Akuje na hiyo 700,000 alinisingizia nilikula.
Watasema si unaona wako pamoja.
Sasa akuje anipe sasa hiyo 700,000 sasa ndio nikule vizuri nishibe.
Ehe.
Sasa nasema basi sasa tupige video.
Ehe.
Lakini with words hakuna. With words no.
Kazi kwako Jaber.
Kazi kwako Jaber. That's all I can tell you.
So after this hakuna mambo imekuchemkia tena.
After this hakuna mambo imenichemkia.
Ehe.
Cindy has been trying, Cindy Faka has been trying by saying nilimuibia 1000.
Ehe.
Kwanza kwa matanga wewe.
Kwa matanga.
We mbona unaibia Cindy 1000?
Sasa simple, yes, that's a good question I want to ask you.
Yes.
You are my friend.
Yes.
You are in the US.
Yes.
Ama you are outside Kenya. Umekuja.
Yes.
Your friend mwingine is also my friend, si ndio? Tuko hapo na wewe.
So the friend is a mutual friend to both of you.
Is a mutual friend to both of us. You are a gift on TikTok, but you've never gifted me. But you know me.
Yes.
Mpaka kwa matanga unaniita vizuri with my name, Kalausi. Sasa poa. Tunasalimiana tunajuana.
Mnajuana.
Then you are giving me 1000 juu nimekwambia kwa gari niko na drinks nauza.
Yeah.
You're giving me 1000, niletee huyu beshte wetu drink fulani, then I give you the balance, right? What are you expecting? The balance.
Yes.
What is the lady waiting? The drink.
The drink.
Aya. Now mimi nakwambia, ah bro bana, wewe umetoka majuu bana, 1000. Nitolee guarana, nikuletee change? Hapana, hiyo change nyingine.
Yeah.
Hata mimi acha nikunywe hiyo, and you are saying okay, you have that.
Yeah. Keep change.
Keep change. Umenipea willingly.
Yes.
Juu pesa ni yako. How again is mwenye anabaiwa pombe is coming out anasema nimemwibia.
Na pombe naye alipewa.
Pombe na alipewa.
Drink naye alipewa.
Tena the funny thing, ilikuwa nimletee guarana ya 250.
Yes.
Nibaki na 750. Nikaenda nikanunua, nikachukua Viceroy ile 350 ml, which is 800. So meaning mimi ndo tena nikabaki na change less 200.
Na tuso.
800 nimetuma kwa till juu ile 1000 nilipewa. Juu hiyo ni pesa ya business hata kama nauza.
Yes. Yeah.
Hii pombe tukakunywa na yeye. Meaning instead of kukunywa 250 amekunywa 400 juu we took half half. Nusu ya hiyo chupa tulichukua half half. So amekunywa 400, nikakunywa 400.
Yes. 400. Ehe.
Sasa tena unakuja unasema aje?
Which on top of hii 400 bado amekula 150 yako. Si alifaa kukunywa 250.
Alifaa kunywa 250.
Eh.
Nikamuongezea 150 ikafika 400.
Ehe.
Na tena unakuja unasema Kalausi amenibia 1000.
Eh. Ehe.
You get?
Mhm.
And then after umeserve chai ukaona Kalausi haja respond, tena unakuja kuambia guys amelipa.
Yes. Mm.
Nimelipa na nini? Nimelipa na nini?
Si wewe ulilipa.
I don't use cash.
So kwa saa hii TikTok unadaiwa 701.
But the lady said, nimelipa.
Yes. Ulilipa. Eh.
Mpaka kuna lady, kuna msichana alikuja akacomment kwa video yangu aje, ati truth is bitter, we now know the truth.
Mhm. Mm.
Si ulilipa deni.
Mm. Mm.
Niko like, eh.
Ati Julie, because you are called out.
So I'm like, yani mmepeana chai ati nimeiba, mkaona Kalausi is not responding, tena ukaona mconfuse na watu, guys, si mnaona ilikuwa serious, Kalausi ameiba.
Eh. Mhm. Mhm.
So I'm like, we watu wamekosa kazi hapa.
Ati aje, guys?
Guys, siliwaambia ni ukweli, amelipa. So I'm being told si umelipa deni. Namuuliza nimelipa nini? Aonyeshe transaction because me I don't use cash. You know that.
Yes. Yes.
Situmii cash because nakuwa careless na cash.
Yeah.
Nikamwambia si akuje tu na transaction.
Aseme umemtumia.
Aseme ndio hii nimemtumia na balance yangu hapo 0.11.
Ehe.
Eh.
And by the way, talking about this matanga tu, just this matanga. Unajua hata mimi nilitusiwa hapo mbaya sana. So kwa hii matanga moja tu, tukienda, watu wakienda Awendo, kulikuwa na harambee.
Yeah.
Harambee, watu wakisema tena, I think it was Cindy who called you out, wa nyinyi committee. Akasema harambee ilitoa 1 point, was it 1.3 ama 1 million? It was some big money. Na ile ilifika ilikuwa 300,000. Nyinyi kama committee, kwa nini mlikula pesa ya matanga?
This was said by Mr. Kede. Yeah, this was said by Mr. Kede. And I want to tell these people.
Yes.
But Mr. Kede is my good friend. I mention hapa, he will watch this na najua yeye alisema hii.
Yes.
Unaona tukiweka candle lighting, watu wanakuanga na ile expectation yao. But hii candle lighting itatoa ido.
Yeah.
What people should know one is we were not helping an artist.
Yeah.
You are helping who? Tulikuwa tunafanya harambee kwa nani? A wife of an artist whom not everybody knew her.
Yes. Uh-huh.
Yenye hata mimi I came to see Jaber Nyaronagi live live kama ashakufa. Hapo Mama Lucy.
Yes.
Ni mtu sijaipatana naye. Yeah. Aunga has never invited me to a place in family, though we are friends.
Yeah. Yeah.
So mi nilikuja kuona Jaber Nyar kaa ashakufa. Ndio namuona for the first time one on one.
Yeah. Yeah.
Yeah. So people should know that what we did pale as a committee, we really tried.
Mm-hmm.
Unakumbuka matanga ya Kolokwala?
Yes.
Kolokwala was a known promoter wa Ohangla artist.
Yeah.
Yeye alikuwa na promote.
Mm-hmm.
Na kama ule ndio alikuwa analipa Prince Indah aenda mpigie ngoma fulani na ndiye alikuwa amejulikana vile.
Yeah.
And when it reaches candlelighting yake that was held at Benelux, tulichanga half a million.
Yeah.
It was 500,000.
Jaber Nyaronagi ambaye ni bibi ya, and how do we call Aungo Wuod Awendo?
Yeah.
Anajiita upcoming artist. Sasa kama bibi ya upcoming artist ndio tumeng'ang'ana tukamfikisha mali tulifikishanga contribution ya Kolokwala.
Yeah.
Should we say we've stolen ama we've tried?
Ilisemekana ati mmekula Yeah.
People should say we've tried. Watu wanafaa waseme tumejaribu because watu wengi wako wanamjua. Na kama tungeacha ati wale wenye wanamjua ndio sasa wafanye contribution. You can't compare Jaber Nyaronagi and Baba Mona.
Yeah.
You can't compare. Baba Mona hule ni Baba Mona who was doing, was a brand.
Yes. It was a brand. Yeah.
Jaber Nyaronagi ndio alikuwa anaendelea kukua, hata kama alikuwa TikTok, yes.
Yeah.
Ndio alikuwa na build hiyo brand yake. Hakuwa amejulikana sana. Truth be told.
Yeah.
Yes. So whatever we did pale as committee, we really tried.
Yeah.
Another thing, and that is the funeral yenye pia tuliminimize the contribution we got there.
Yeah.
Umepata?
Yeah.
Na Ege sahi kutoa 300,000, ilitoa 500 and. Yeah.
Wow.
So ile pesa tulipatanga pale kwa matanga, we minimized it, tukatumia mpaka ilibaki 200,000 na kitu.
Yes. Uh-huh.
Unaona?
Yeah.
So hapo pia tunafaa tupigiwe, tuambiwe shukran kwa venye tulitumia hii do vizuri mpaka ikabaki like 200,000 on top.
Yeah. Yeah.
Unaona? So people should appreciate us on that instead of calling us name.
So hamkukula hiyo pesa kabisa.
Hatujakula pesa yote.
Yeah.
Bruno Oliende.
Yes.
Bruno Oliende ndiye alitubuyia lunch na pesa yake.
Yeah.
Akatuita Lavington.
Yeah.
Akatuambiaje? Mko na kazi hapa. That is when Aungo Wuod Awendo bibi yake alikufa. Immediately when tulimpeleka Chiromo, Bruno akapigia Tony Bet.
Yes.
Hebu tupatane Lavington, mko ngapi? Tony Bet akamwambia sawa, kujeni.
Yeah.
So Bruno ndiye alitubuyia lunch hapo, tukakula tukidiscuss venye tunataka ku approach hii matanga.
Yeah. Kuendesha hiyo. Yeah.
And from there hiyo funeral iliisha, kila mtu alipart ways.
Yeah.
Bruno akatupigia simu after funeral kutuambia shukran kwa kazi ngumu umefanya.
Yeah.
So yule ambaye anasema tulikula pesa, kindly mimi naomba kujua ni ngapi ilikulwa, because kama mimi hata mimi natamani sana.
Mm.
Nataka kujua, nijue kama tunaenda kugawana, nachukua share gani. Yeah.
Yeah.
So ile yenye anasema ilikulwa, mimi sijaiona. Na kama mtu ako sure kuna pesa ilikulwa, aniambie tu ni ngapi ndio nitafute committee niwaitishe share yangu. That's all.
Yeah. Tena kwa hii tu mambo ya matanga. TikTokers have really been trying to come through when they lose one of them, yeah? And before you tell us how someone can be called a TikToker, yenye sasa tuseme leo huyu akipasa ama akipata shida, TikTokers, this umbrella called TikTokers, watasimama na yeye. How does this happen?
Okay. First, tulikuwa tunasemaje? What I came to know with people on TikTok, and I want to say this, just allow me say it and accept it positively.
Yes. Yeah.
Hapa kwa TikTok, when kama kuna matanga, there's a way people go about it.
Yeah.
Kuna venye watu wanachangamkia
Mm.
yule TikTok ambaye is a brand, na kuna jinsi ambavyo watu wanachangamkia TikToker who is there as a fan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So get the difference.
Yeah, yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
So unapatanga watu huwa wanafurahia sana, tena wana praise jina ya TikTok kwa ile kazi ngumu tunafanya only when tunaenda kuzika a brand, but not a fan ama a supporter.
A brand. Uh-huh. Yeah.
Which we should correct on that.
Uh-huh.
We should learn to treat people equally. Kama huyo mtu ni TikTok, a TikToker, let's all be there.
Yes. Yeah.
Tusiselect on which funerals to go ati huyu is not a brand. Hizo ni matanga. Unajua mpaka huo wana categorize matanga kubwa na matanga ndogo ndogo.
Uh-huh. As if kuna kifo nusu na kifo.
Kuna kifo full.
So according to you, who is a TikToker and who is a brand maybe on TikTok to someone who is watching?
So, okay. A TikToker is anyone who is having a TikTok account.
Yes. Uh-huh.
You already have that app.
Yes.
You have your username hapo. You are a TikToker.
Yes. Uh-huh. You can watch, you can comment, you can.
You can watch, you can comment. Even hata mimi, I'm a TikToker.
Uh-huh.
Now, what makes me a brand is the content I'm doing. That's now what makes us different.
Yes.
You are dancing. Mimi, I'm doing what? I'm doing comedy. And people are watching it globally.
Yeah. So that makes you a brand.
So that makes me a brand. Yes.
And
So for us to bring these people together, ndio tukue na wao pamoja, wasione ati tumewatenga.
yeah.
It is highly recommended ama suggested that we should form a group. Kuna group yenye Evans Kenya ako nayo, kuna ingine that is being run with the Jaluo Original in Kisumu, Jaluo Original, Don, Stubborn Chick.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
I'm urging these people, I'm urging everyone, join these groups. Kwa ya Evans, mna register na 100.
Uh-huh. Only.
Join, yeah.
Uh-huh.
Join.
Yes.
Kuna ingine pia inakuja development, mjoin.
Yes.
Ndio mtupatie kazi rahisi. We want to go there, like tuseme mmoja amepass.
Yeah.
Tunataka jinsi vile tungezika yule brand.
Yeah.
To like TikTokers too, we do the same.
You do the same too. Uh-huh. So long as ye ni member.
Ye ni member, that's all. Usijitenge, alafu tena ukuje utuite wezi.
Mm-hmm. Ama ignore.
Unaona? Tumekuignore.
Yes.
Unajua most of the people who call us thief, pesa, wizi wa pesa matanga, ni wale ambao they are not there.
Yeah.
They don't contribute, but they feel the pain.
Yeah.
So unajiuliza, haujatoa do, basi ni gani imeibwa kama wewe hujatoa?
Yeah.
Unapata?
Yes.
So mtu haja contribute, is not there, na anakuita mwizi.
Yeah.
I remember when Cindy was serving this tea, kuna mtu ambaye hajanifollow.
Mm-hmm. Yeah.
Si lazima unifollow, but someone hajanifollow, you get.
Yeah.
Lakini mali chai inasaviwa, anauliza, hebu tupe story ya Kalausi.
Mm. Mm.
Huyu mtu hajanifollow. Hajanifollow gani? Hajanifollow kwa sababu ukimuuliza anasema yeye hajui huyo Kalausi.
But
But sasa ikifika kwa chai, mali watu wanakosoa, wanakukosoa kwa makosa yako, tupe ya Kalausi.
hebu tupe story. Yes. Mm-hmm.
Meaning this is somebody who knows you but is not pleased with what you're doing, unamshinda.
Yeah.
So hajafurahia.
He's a fan in denial.
In denial.
Uh-huh.
So I want to tell these people, join these groups.
Yeah.
Come we unite together.
Yeah.
Tukue familia moja. Msituite majina mingi huko social media, museme tunaringa, we don't socialize with you.
Yeah.
Groups is here. We are forming them.
Yes.
Join them. Join as many groups as you can.
Yeah.
Kaa hata kwa groups tatu. Ndio, at least kitu ikifanyika, tunasema huyu mtu tuko na yeye.
Yeah.
Ile group pia inatuambiaje?
Yeah.
Huyu mtu tuko na yeye. You get the point.
Yeah.
So tunasema okay, now that ako kwa hizi group zote, let that group do their part.
Yes.
We as this group, we do our part, then we join us.
Audio part.
The thing is, at the end of the day, we are all TikTokers.
Yeah.
So the more, as long as umeunda TikTok account, you are a TikToker.
Yes.
The difference here ni ile tu kitu tunafanya on TikTok.
Yeah.
You're dancing. Maintain your positive side.
Yeah. Na tena, yes.
To give your name.
Na tukimalizia, by the way, hii mambo ya TikTokers, eh? Hii matanga tu moja. I think the blow of TikTokers ilianza wakati Baba Mona aliaga.
Yeah, true.
Kwa mazishi yake, TikTokers inasemekana mlienda mkapepetana sana.
Kuna
Na hiyo imekuwa mtindo.
kupepetana aina mingi. So gani? Kupepetana vita
Watu walilimana kulimana kabisa.
ama magari kudance kwa parking.
Hiyo sasa kwanza hiyo. Ikasemekana nyinyi TikTokers siku hizi mnangojanga tu matanga ifanyike, watu waende walimane kulimana. Yaani viboko mnachapana kabisa. Why are you doing this?
I want to tell these people
Kwa matanga bwana. Unajua matanga ni mahali ya huzuni.
it's okay.
Is that your way of mourning as TikTokers?
I want to tell these people that kulimana ama magari kudance kwa parking haikuanza na TikTokers.
Yes.
This is something which has been there even before TikTok. I can remember very well, and I came to notice this well, back in the village, kwa matanga ikifanyika, matanga ya mtu mwingine bigi sana, then unapata hiyo matanga inajaa na watu, magari mingi.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Ndio kuna hizi matanga zenye body inaletwa tu na pick up na pikipiki tatu, lakini kuna ile matanga body inaletwa na convoy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So matanga kama hiyo mambo huchangamka. So I was like, hii kitu haikuanza na TikTok.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Watu meet kwa matanga and like wakishalewa they only feel like, tuende bana, tuende ufanye hiyo kitu panel beating.
Mm-hmm. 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 Uh-huh.
So TikTokers hii yao naweza sema ni too much.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Unapata watu wamekrashiana on TikTok, si ndio?
Mm-hmm. Wanaonananga tu kwa malive.
Ma live nini nini, and then that distance, niko Mombasa, uko Kisumu, so time ya kuenda ndio huwa inatu challenge, but I'm feeling you, you get, I have your feeling.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Uh-huh.
So unapata tukipatana kwa matanga, I open up, Ah, mimi nakutaka.
Mm. Aha.
Uko na gari gani? Ile. Ulikuja nayo eh. Nani ako? No, mimi ndio niko na key. Twende tuongee kwa hiyo gari. Hiyo kuongeanga ni kufanya hiyo gari dance.
Mm.
But I want to tell these people, watu huenda kwa matanga na nia tofauti tofauti.
Oh. Mhm.
As Kalausi, mimi naendanga kwa matanga kuzika.
Yes.
Kufanya chenye nipeleka, be there.
Yeah.
Kalausi was seen. Kalausi ameonekana did this and this and this.
Did this and yeah. Yeah.
Kalausi stood with his family. Then after that, I go.
Yeah.
Napata.
We hujawahi tingisha gari?
Bado na sidhani kama nitawahi.
Uh-huh. Uh-huh.
Na wale wenyewe huenda pale ni sasa nao mafans.
Uh-huh.
Sasa wale mafans, unajua brands, You as Simy Kenya, you will go, appear, be seen.
Yes. Yes. Yes.
Sasa fan wako apatana na crush wake. Na maybe huyo fan wako pia ako na jina kiasi tu, ama amejulikana through posting ngoma za indani nini, ama hizo mashow zenye wewe pia una post, anachukua kidogo haimaanishi sasa yeye anapo, but amejulikana through what you're posting.
Yeah. Yeah, na post through that.
So unapata anapatana na yule dem amemkuwa akimcrush hapo.
Mm-hmm.
Wanaenda wanatingisha gari huko.
Yes.
You get?
Yes. Yeah.
Inafanya inaharibu jina ya TikTokers. What these people should know, not everyone does that. Ni wale ambao wako na hiyo tamaa.
Mahanjam.
Mahanjam.
98% wako na joto ile hawezi zuia.
Ishi. Yeah. And there is no change. Hii shimo ni moja. Ile tu ilikuwa Kisumu, hata kama iko na different beholder.
Mm? Difference.
Shimo ni moja.
Different velocity.
Velocity. Wenye sura ndio tofauti.
Ndio tofauti.
Sura zao ndio tofauti.
Mhm.
Man, let's man up. Let's continue embracing the name TikTok.
Tafadhali, tafadhali. Watu, yes, watu waache hii tabia.
Na kama it's a must, like mmepatana, mnataka kuonyana. Kwa hizi matanga zenye watu tunaendanga, ziko na centers karibu.
Kuna mpaka room ya 500 bwana.
Kwa hizo ma centers kuna rooms. Then take the lady, wacha waseme nani alitoka na nani. Waseme tu ametoka, si ati wamepata wakitingisha gari. Kupata ukitingisha gari na kutoka ni two different things.
Yes.
Mnaweza kuwa mmetoka mkaenda kukunywa kwa club fulani. Yeah. Sasa chenye mnaenda kufanya huko, let it be there and it remain there.
Yeah.
Lakini hii mambo mnapata hapo kwa matanga ndio tena wengine gari ndio hiyo kudublu kudublu, hapana. Let's respect TikTok guys.
What about rowdiness? Inasemekana mnapiganga kelele. Kwanza nyinyi mlipigia pasta kelele huko kwa mazishi ya Jaber Nyaronagi.
Kalausi personally never made any noise.
Mhm. Na uli address.
Ni mafans.
Aha.
Mafans wa TikTok. And when my fans saw Prince Indah coming, actually, mi naweza sema they never expected Prince Indah to come.
Yes.
Because haikuwa ni Aungo ndiye alikufa, ni bibia. But Prince Indah mali alikaa alisema, hata kama Aungo bado ni upcoming, the fact remains that ni Ohangla artist.
Ni msanii mwenzangu.
Na mi pia ni msanii mwenzangu, so let's go.
Yeah.
So when they went there, my fans saw them and they welcomed him. No. Hiyo kitu iliudhi pastor, which I even told the pastor that polisi akikufa, expect county commissioner ama CS, because huu ni officer, so you don't know who is coming, so just expect.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, not getting mad to us and throwing microphone. And then this guy saw called Sami Kijana.
Yes.
Niliona aliaddress Prince Indah vibaya sana.
Aha.
One mistake, Sami Kijana, that you should never commit again. Hata kama sasa unajiita pastor, I know you are a pastor with no Holy Spirit, huwezi ni kuonga.
Mhm.
Juok bokinya hera God. You can't do me with anything. With the juok you can't. So Sami Kijana is okay.
Anaweza kukuombea. Uh-huh.
Maombi ya nyanyangu is working. Yeah. Hiyo yake itapiga huo.
Yes.
Sami Kijana, just focus with your ministry.
Yeah. Alisema nini?
Aliongelesha Prince Indah when Prince Indah told the pastor aje that nyinyi mnatuombea kiroho, si ndio?
Yes.
We are also serving the living God through our music.
Yes.
Iwinjo. Mpaka akamwimbia aje ile ngoma ya anyuola mor mana kisandori.
Kichandori.
Meaning anaomba Mungu girwani ma Nyasaye orie bade. Girwani Ruoth orie bade. Alafu na hii ngoma yake ingine ya Walemo. Ile Nyasaye nyalo. Hiyo ngoma mpya yenye bado haja release.
Yeah.
He is also serving the living God through his music career.
Music. Yes.
So ni Mungu ni mmoja. Ukichukia msanii, hebu sasa enda Sami Kijana aende aombee a prostitute abadilike.
Mhm.
Sami Kijana, wewe ndo unajua uokovu. Enda sasa uombee yule prostitute ako pale Sabina Joy ama akuja hapa. Inaitwaje?
JIC.
JIC. Hapa mbele ya Masimba. Ndio.
Mimi sijui, mimi sijawahi enda.
Nyamavila, Nyamavila, Nyamavila. Sami Kijana kuja Nyamavila, uombea wasichana wote.
Inaitwa Nyama Villa.
Nyamavila.
Nyama Villa.
Nyama Villa.
So wana Villa Nyama.
Akuje. Sami Kijana should know that ndio aingie kwa ministry.
Yes.
He was once an Ohangla artist. So aache kudharau career mwingine. Yeye pia alikuanga hapo. Don't be bitter with your friend. Kama sasa ni turn yake ya kuikula. No any pastor is bitter with him. Si amefungua church yake, si anaomba. Pastor mgani anampiga vita? Hakuna.
Yeah.
Just serve your ministry. Wacha Prince Indah pia serve yake. We are the fans when you know that we are the fans. Sisi ndio wale unatusi nini, sijui tunafuata mtu hajaokoka. It's okay. Wewe kama uko kwa we are okay this way.
You're okay that way.
Maybe tuambie kama Mungu alishatoa payslip ya wokovu. Aniambie Mungu atuambie kama Mungu siku hizi analipa wenye wameokoka. It's okay. What God needs from us is our heart.
Yeah, our souls.
Whatever we are doing, bora tu tunamheshimu.
Yeah.
Yeye anataka moyo yetu. Hataki mwili. Mwili itarot pale kwa ground.
Yeah.
So why coming here and preaching kitu yenye hata wewe mwenyewe huelewi? You are like, oh, Mungu aliniambia kwa ndoto. Hiyo ndoto ungemuitisha fare kupeleka mbinguni. Ah, bana.
Kalausi, teacher Kalausi, tukimalizia, I want you to talk to the fans and people who have supported Kalausi all this time and address them with one last partition.
I want to thank you all guys for always being there.
Yes.
And in the middle of thanking you, I'm also inviting you all to Kalausi Liquors.
Yes. Uh-huh.
We have Kalausi Liquors at B Center.
Yes.
Whenever you are free, you want a place to chill, a cool place to come meet TR every weekend, come at B Center, few meters from Q Lounge Kataro.
Yes. Yeah. Yes.
Opposite ile container iko ile side. So this side unaona mahali imeandikwa New Elita Business Arcade. Kuja hapo tuburudike pamoja.
Yes.
Mkija mnunue mzinga mbili, mzinga moja is on my bill.
Wow.
Yes. You come.
Unajua mimi situmiangi hiyo bwana, utafanya nianze hiyo maneno.
Kuja mkunywe mzinga mbili.
Yes.
I'll give you one mzinga on my bill to welcome you all. Is a matter of building friendship. Tusha build friendship pale social media.
Yeah.
Pia kwa ground nataka to build friendship, tukue kimoja. Come we form something there.
Yeah.
Sio tu kukunywa peke yake. Through that pia tunaweza saidiana kimawazo. Kalausi, I'm going through this, help me kidogo.
Yeah.
Tusaidiane pia. And just like I said earlier, kuna groups ziko, please join them.
Yes.
Kuna vitu mingi tunaweza fanya pamoja. I want to thank you all. Continue subscribing to my YouTube channel, TR Kalausi. Continue following us on Instagram, TR Kalausi. Continue following us on Facebook, TR Kalausi.
Yes.
And continue following us on TikTok, bado ni TR Kalausi.
Kalausi.
And I'm telling you that a lot more is coming. Bado tunafikiria idea mingi mingi tukiendelea na mafunzo. Mimi nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Yes. Nice.
Awabariki sana. Thank you.
Wow. As you know, you have identified yourself as a comedian, yeah? You through your art. Where do you see the comedy industry, also the Luo comedy industry and the general comedy industry in our country right now?
Okay. This is not a matter of, can I say it this way? I can't say it, I'm seeing it somewhere.
Yes.
Juni hii ni kitu yenye mtu ndiye anajifanyia. Unaona?
Yeah.
Ndio wewe uanze show ya SK Media. Okay? Alafu tena ufanye ingine ya Onagi Show. Uko na kitu kwa akili. You have your target.
Yeah.
Yeah. This thing we can take it higher if we all have the same mind.
Yeah.
Even if we are doing different content.
Yes.
Mind yetu ikiwa tu that it is maintaining positivity and being creative, we can take it to a higher level.
Yeah.
Tunaweza shimika sana.
Yeah.
Lakini tukiweka like nishakuwa famous. One, hauja invest.
Yeah.
Ndio ushakuwa famous. Umekimbilia gari ya loan. Nyumba ndio hiyo ile bei ya juu.
Yeah. Four bedroom.
Unafaa ujue that comedy being famous ni vitu ziko kwa muda. They're not there permanent.
Yes.
So it is these comedians, these celebrities to use this chance to create something.
Yeah.
Right now, I count myself lucky, at least through my comedy, I now have a wine and spirit.
Yeah. Wow.
I thank God for that.
You have a business running.
I have a business. Yenye hata saa hii comedy sasa iamue irudi chini, hata ning'ang'ane na content, because kuna ile time yenye unaweza ng'ang'ana na content but a year, because watu washakuzoea.
I
They now want a new thing.
Yeah.
So saa hii hata sasa comedy iamue irudi chini, at least bado niko na kitu ya kukula. I have my wine and spirit this side.
Yeah.
Yeah. So people should think that. Think outside the box.
Yes.
My fellow comedians, the celebrities, because me, the famous people, me, I don't consider myself famous.
Yes. Yeah.
I'm always a broke guy.
Yes. Yeah. Yes.
Please, let's think outside the box and let's invest.
Uh-huh. Yeah.
Let us invest na hizi pesa tunapata.
Yeah.
Tukitafuta zile luxury life, my friend, tutaibisha mafans, tutaibisha familia zetu, watu wakitoka na pay bill.
Yeah.
Wacha hata watoke na pay bill waseme huyu jamaa alikuwa anajituma. Even Baba Mona si alikuwa anajituma.
Yeah.
But tulitoka na pay bill kwa sababu gani?
The expenses and the yeah.
That was our friend. And we felt the pain and we told the family, tuachie mtu wetu.
Yeah. Tumzike.
Wewe tuambie tu tutamzika wapi? And the family told us, ndio boma na mtamzika pale.
Yeah.
They never contributed anything.
Yes.
Maybe the few who went to say sorry for them with some cash.
Yeah.
We felt that.
Yeah.
Do something which will make people wakuwe na uchungu when you are dead.
Yeah.
Okay?
Yes.
That's all I can tell them.
Wow.
Yeah.